Iwe hivyo, na ndivyo ambavyo tumeanza siku ya leo katika kipindi cha My Testimony ambacho kinakujia kila Jumanne kuanzia saa 3 hadi saa 4:30. Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Mama Askofu Pastor Elizabeth Mtalitinya. Mimi ni Rosemary Ngoda na tunaendelea mbele zaidi, na kama kawaida kila Jumanne huwa tunakutana hapa, na leo ni Jumanne nyingine, ikiwa ni Jumanne ya mwisho kwa mwezi huu wa 6. Kwa hiyo tunaimalizia Jumanne na kipindi hiki cha My Testimony, lakini vile vile tukiwa tunaenda mwezi mwingine, lakini ushuhuda ukiwa unazidi kusogea mbele zaidi. Sehemu ya pili leo tunapata nafasi ya kuweza kusikia ushuhuda wetu mpya ambao tuliuanza wiki mbili zilizopita.
Kwa kweli.
Ndio, karibu.
Kwa kweli nina lawama nyingi sana.
Ndio maana tukaanza na amen na iwe hivyo.
Yaani lawama sio ndio na lawama.
Yani ishatokea sasa.
Kwamba
Ya, tunajua ni dharura.
dharura. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaendeleaje Rosie?
Naendelea vizuri kabisa.
Uko salama? Ya, ninaamini hata ndugu msikilizaji pia uko salama. Na namshukuru Mungu sana kwa ajili yako, kipekee sana kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya afya, kwa ajili ya ulinzi. Na mara zote nimesema sichukulii kwa wepesi. Wakati mwingine tunaona cha kawaida sana kuona umeamka asubuhi, umetoka, umerudi jioni, uko salama. Tunaona kama vile ni kwa sababu ya kukwepa kwetu magari, vile ambavyo tunajua kuchagua vitu vya kula, vile ambavyo tunajua kwenda sehemu ambazo hazina hatari, lakini si kweli. Ni kwa sababu tu ya ulinzi wa Mungu ambao ni mkuu sana katika maisha yetu.
Kabisa.
Kwa hiyo na kila sababu kumshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi katika maisha yangu, familia yangu, kanisa, kazini, kila sehemu. Lakini kipekee sana kwa ajili yako ndugu msikilizaji ambaye tuliachana kama wiki moja mbili zilizopita na umetunzwa, umehifadhiwa, umekuwa salama sana.
Amen.
Na kila sababu kumshukuru Mungu kwa ajili yako.
Amen.
Kipekee sana pia kwa vile ambavyo unapenda kusikiliza My Testimony. Sichukulii kwa wepesi kama ninavyosema siku zote, ninajua ni kwa sababu ya neema ya Mungu ndio maana unaweza ukasikiliza na ukanifuatilia hivyo. Na nichukue nafasi hii kukukaribisha sana katika kipindi cha My Testimony tunapoenda tena katika sehemu ya pili ya ushuhuda wa Juliana Ramadhani.
Ndio.
Najua kuna watu wengi wanafahamu na wengine wanamjua. Na habari njema ni kwamba baada ya kutoka kwenye kipindi kama siku mbili tatu alinipigia simu akiwa na furaha sana, akaniambia, mama, nimewaza nafikiria tuarrange nije niongee na watu, ikibidi nihubiri kabisa watu wanione hivi kabisa. Nikamwambia wow, hilo ni wazo jema sana.
Wow, yeah, sana.
Kwa nafikiri tutakaa tutapanga na tutatangaza. Nafikiri tutamkaribisha kanisani kwa ajili ya kuzungumza na watu, watu wamuone, azungumze, ahubiri, azungumze kile ambacho Mungu ameweka ndani yake.
Ndio.
Najua itakuwa baraka sana. Niliwaambia nilikutana naye na nilipokutana naye ilikuwa ajabu sana. Ni mtu ambaye amejaa Mungu sana. Kwa hiyo ninajua hata wewe utakapokutana naye kuna vitu vitaachiliwa katika maisha yako. Ni dada ambaye yuko hapa hapa Moshi Kilimanjaro, na ni rahisi sana kumpata.
Amen.
Tukisema tunapanga kuongea naye na kukuja kwa ajili ya kuhudumu kwa ajili ya kusanyiko la Mungu, inawezekana sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu pia kwa ajili yake kwa kukubali kushare ushuhuda wake pamoja na sisi.
Amen.
Yaani si jambo la kawaida. Watu wengi wanajua wana shuhuda lakini hawana ujasiri wa kuzungumza.
Kabisa.
Kwa hiyo yeye ametoa kile ambacho Mungu amefanya katika maisha yake. Tuna kila sababu kumshukuru Mungu kwa ajili yake. Sasa niseme tunaendelea. Wiki iliyopita tukisema tumerudia nini, lakini namshukuru Mungu kwa sababu kuna watu walikuwa hawajasikia pati ya kwanza.
Wengi sana.
Wengi mno. Kwa hiyo wiki iliyopita tulivyorudia ilikuwa wow kwao. Na kumbe tungewaacha nyuma sana. Kwa hiyo ikawa imewasaidia kusikia na kuwafanya wawe updated, yani wajue kinachoendelea.
Ndio.
Sasa tuende nao pamoja kutokea pale. Na kila mimi hata kama ulirudia ulibarikiwa. Unajua kuna mimi napenda kusikiliza tena na tena na tena.
Kabisa.
Wakati mwingine unaona mimi sinafanya mwenyewe testimony, lakini huwa nakaa nazisikiliza mimi mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo nakaa nazisikiliza, hapa niliongea haraka, hapa nilitamka hivi, hapa kumbe wow, kumbe tamu hivi, yani kumbe mtamu hivyo.
Unacheka tena.
Kwa hiyo mwenyewe najisikiliza tena na tena na tena.
Yeah.
Bila shaka na wewe pia ukisikiliza tena tena ili iingie vizuri.
Sana. Una enjoy, yani una enjoy, unafika mahali unacheka tena, yani kama ulikuwa kucheka Unacheka nini?
Ili Usimuone
Wakati mwingine naona shangaa tena. Yaani
Yes, unaona? Kumbe palikuwa hivi.
Yeah.
Kumbe palikuwa hivi. Kwa hiyo ni hisia, yaani sisemeje. Kwa hiyo sijisikie vibaya kwa kurudia. Yaani uendelea kurudia mpaka ikae kichwani kabisa, uclaim. Aki. Mungu ni ajabu sana. Tunamtukuza Mungu sana. Yani nina furaha sana leo. Nina furaha sana. Sio kusema furaha gani, lakini I'm desperate.
Yeah.
Kuna vitu Mungu anafanya katika maisha yangu.
Amen.
Na namshangaa Mungu kila siku. Amina.
Amina, amina.
Bila shaka umekaa sehemu umetulia sasa. Na unaweza ukanisikiliza kutokea pale ulipo. Najua masaa watu wameshakula. Kama ujana unamaliza kupika pika basi kaa utulie. Tunaendelea na sehemu nyingine ya ushuhuda wa Juliana Ramadhani. Tumekuwa tukizungumza ushuhuda wa Juliana Ramadhani awamu ya kwanza imepita, ambapo tumezungumza kwa habari ya mtumishi huyu wa Mungu ambaye alizaliwa kwenye familia ya Kiislamu na alikulia pale na akakua na kuongezeka na akafika sehemu. Ukitaka kupata hizi shuhuda zangu zote ziko kwenye YouTube.
Ndio.
Andika tu Elizabeth Mtalitinya My Testimony. Utazipata zote, utazipata. Kwa hiyo sirudii sana kwa sababu najua ukitaka kule utapata vizuri sana na utazielewa vizuri. Kwa hiyo unaweza kwenda pale ukapata ile sehemu ya kwanza ya ushuhuda wa Juliana Ramadhani.
Ndio.
Kwa hiyo natoa samali fupi sana. Kwa hiyo alikuwa katika familia ya Kiislamu, lakini baadaye akafika ukubwa na akaolewa, akapata changamoto ya magonjwa na alikuwa na hali mbaya sana. Na alipokuwa katika hali mbaya sana, alikufa. Alipokufa anatueleza kwamba alikufa. Na alipokufa alikufa kwenye usiku.
Ndio.
Na alipokufa usiku alikaa mpaka alfajiri yote na mpaka kesho yake siku nzima alishinda akiwa katika hali ya mauti. Lakini jioni saa 12 alifufuka. Alifufukaje? Nenda kwenye YouTube channel, then kule utajua kitu kilichotokea.
Ndio.
Na tangia hapo alipofufuka sasa ndo akaanza kutembea na Mungu. Kwa hiyo niliishia hapo.
Ndio.
Wiki iliyopita amefufuka, nikakuuliza, nikasema tujiulize maswali, itakuwaje iko kwenye imani tofauti na imani ya Kikristo? Misingi ya ni tofauti, familia itamruhusu kuendelea na wokovu? Lakini pia yeye ataweza? Kwa sababu tangia mwanzo kwa kibisha na kusema mimi imani yangu ni baba yangu, nitakufa katika imani ya baba yangu.
Ndio.
Nini kilitokea badala ya pale? Sasa kutokea hapo ndo tunaendelea kutokea pale ambapo tulikuwa tumeishia wiki iliyopita.
Ndio.
Okay, anasema baada ya kufufuka hapo niliamini kabisa kwamba kweli Isa bin Mariam ni Mungu. Na Isa bin Mariam anafanya mambo katika maisha ya watu. Kwa sababu kiuhalisia hali niliyokuwa nayo ya mauti na magonjwa ambayo niliteseka na kwenda kila sehemu na kwa waganga wote na kila sehemu, hakuna msaada wote niliopata isipokuwa pale Yesu alipotokea na kuja kuniponya. Niliamini imani yangu, imani haikunisaidia.
Ndio.
Niliamini dini yangu, dini yangu haikunisaidia. Niliamini watu niliofahamu, watu wangu hawakunisaidia. Niliamini hospitali hazikunisaidia, niliamini waganga na hawakunisaidia. Lakini pale Yesu aliingilia makati maisha yangu, ilikuwa rahisi sana. Anasema ilikuwa rahisi sana. Mimi nimezoea kusema kama kumsukuma mlevi. Yaani kwamba ni hupati kazi kumsukuma mlevi akiwa ameshalewa. Tofauti Unamsogeza tu taratibu, unaweza kuchagua ataka anguke position gani.
Unamsogeza tu.
Kwa hiyo kwa Yesu ilikuwa ni kama kumsukuma mlevi kwa kuponya vile ambavyo anasema ilikuwa ghafla tu amelala akapata na usingizi hapo amka hivyo. Kwa hiyo anasema kwangu sikuwa tena tashwishi ya kujiuliza kwamba Yesu ni Mungu ama si Mungu. Yesu anafanya ama hafanyi. Hapo direct nilijua kwamba Yesu amefanyaje?
Amefanya.
Anafanya. Anasema hapo safari yangu ya wokovu ndipo sasa ilianza. Kumbuka hapo ni mke wa mume mmoja na mtoto mmoja ambao akanahisi na mimba ya pili ndio ikawa ni changamoto hiyo.
Ndio.
Anasema kipindi ambacho ninaumwa na nilikuwa nakaa kama na mimba na tumbo likawa kubwa vile kama nilivyosema, kulikuwa kuna inasemekana kwamba kizazi changu madaktari walisema kimeharibika na kilikuwa kinatoa usaha na kilitakiwa kitolewe kabisa. Yani kipindi ambacho naumwa. Kwa hiyo mwili wangu uliathirika, lakini na kizazi pia kilipata changamoto.
Kwa hiyo madaktari walisema kinapaswa kitolewe kwa sababu sitaweza kuzaa tena kwa sababu ya changamoto ambayo nilikuwa nimeipata.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo iliathiri pia kizazi. Kwa hiyo kinatoa usaha na kilikuwa hakifai tena, kwamba hakitaweza kubeba tena watoto.
Mm. Mm.
Lakini cha ajabu kama nilivyosema, Mungu Bwana Yesu aliponiponya, anasema akaponya mpaka na kizazi.
Mm.
Kwa hiyo badala yake kutokea pale Mungu akanisaidia nikazaa, na sasa hivi na watoto wengine watatu zaidi.
Mm. Mbele.
Kwa hiyo na watoto wanne.
Mm. Mm.
Nasema na watoto wa kiume watatu na wa kike mmoja.
Mm.
Kwa hiyo nao ni muujiza ambao Mungu aliufanya pale aliponitokea.
Mm.
Sio kuponya tu, kuondoa tu tumbo lilovimba, kuondoa vidonda vitoa usaha na mashimo yale, lakini kizazi pia alikibadilisha.
Mm. Ndio.
Kwa nibadilisha kizazi.
Mm.
Kwa anasema nimebadilishwa kizazi na nikaweza kuzaa vizuri kabisa watoto wengine mpaka sasa Mungu amenibariki na watoto wengine, ambapo madaktari walisema napaswa kile kizazi kifanyaje?
Mm. Kiondolewe.
Kiondolewe. Kwa anasema Yesu akanitendea muujiza wa ajabu sana. Anasema hapo ndo safari yangu ya wokovu ilianza.
Mm.
Anasema mama yangu hakuokoka, aliendelea kubaki katika imani yake, lakini hakunizuia mimi kufanyaje? Kuokoka. Na ndugu zangu baadhi wengine waliokoka, wengine hivyo, lakini tunafahamu wokovu ni neema.
Kuokoka. Mm. Mm.
Na neno la Mungu linasema hakuna anayekuja kwake isipokuwa amevutwa na Kristo. Kwa inawezekana mtu akaona miujiza na nini, lakini inahitaji neema kubwa kwa watu kuokoka.
Mm. Sana. Mm.
Kwa anasema wengine waliokoka, wengine hivyo. Anasema hata mume wangu hakuokoka. Mume wangu yeye alibaki akiamini kwamba Yesu anafanya, lakini hajaokoka hata sasa.
Mm.
Ndio wakati mwingine anaenda kanisani lakini hajaokoka.
Mm.
Ninajua kuna wakati Mungu atafanyaje?
Mm. Atamuokoa.
Atamuokoa.
Mm.
Anasema kwa hiyo alisema kwangu haikuwa shida tena kumwamini Isa bin Mariam kama ni Mungu, kama ni Yesu, ni Mwokozi na ni Bwana katika maisha yangu.
Mm. Mm.
Anasema niliendelea kuishi sasa katika wokovu. Anasema katika familia yangu mdogo wangu anayenifuatia yeye pia ndo ameokoka, yuko serious na Mungu.
Mm.
Kwa mimi na mdogo wangu ambaye ananifuatia ndo tumeokoka, tuko serious na Mungu, na mpaka leo tumekuwa tukienda tukiabudu na tukimwamini Mungu wa huyu Mungu wa ukweli. Anasema kwa kweli baada ya pale Yesu kunitokea na kunifufua, anasema safari ya wokovu ni kama nilivyosema ilianza hapo.
Okay. Mm. Mm.
Ni sikumuona Yesu kama Yesu tena vile ambavyo kila mara amekuwa akinitokea, labda hapana, hajawa hivyo, lakini nimemuona akifanya vitu katika maisha yangu.
Mm. Mm.
Anasema vitu vingi sana ambavyo nimeona Yesu akifanya ambavyo kwa kweli vimekuwa kiniogopesha na nimejua hakika ni yeye anafanya wala sio kitu kingine, kwa sababu kuna mambo ya ajabu sana ambayo amekuwa akiendelea kufanya.
Mm.
Anasema wakati nimeendelea kuokoka na nikiwa na wokovu, anasema tulipita katika changamoto kubwa sana. Tulikuwa naipita katika changamoto kubwa sana. Lakini kabla ya hapo nilimuuliza mume wangu ambaye hajaokoka bado, lakini anampenda Mungu yani hivyo.
Mm.
Anasema nilimuuliza kwa nini ulikuwa unahangaika? Kuna wakati nilipokuwa nikiumwa alikuwa ananibeba mpaka mgongoni, ananibeba mpaka mgongoni tukienda kwa waganga kwa sababu siwezi kutembea.
Mm. Mm.
Nilimuuliza kwa nini ulipata wapi nguvu hiyo ya kuendelea kunipenda na kuendelea kunivumilia na wanawake ni wengi.
Mm.
Alichonijibu tu kwamba niliapa kwamba nitakuwa nawe katika shida na raha. Kwa hiyo nilisema nijiapia ndani yangu kwamba nitahakikisha na kuuguza. Kama itampendeza Mungu akuchukue, akuchukue, nikuuzike kabisa, ndo nitaanzana na mtu mwingine.
Mm. Mm.
Bila hivyo sitaweza kufanya uovu wote, nitakuuguza mke wangu mpaka atakapofika mwisho, sababu niliapa.
Mm. Mm.
Nikasema hii nayo nikaona ni nzuri sana nizungumze na wanaume ambao mke akianza tu kuumwa kidogo tu
Ushaanza kumbuka makoloni.
kashaanza kukumbuka makoloni.
Mm.
Kukumbuka makoloni. Nasema makoloni hata kutafuta michepuko mipya kwamba huyu anaumwa, yani hamna na mtu akae nyumbani tena.
Mm.
Akae na mke wake kumfariji, akae na mke kumtia moyo, ndo haonekani tena.
Yeah. Mm. Ndo anakuwa kikwazo.
Yani hivi anakuwa kikwazo tena.
Mm.
Nikwambie kitu, sisi kama wanandoa tunapaswa kusimama pamoja.
Mm.
Wakati mmoja akiwa na changamoto, najua kuna mtu anazungumza naye, kwa nini imekuja kwangu kwa nguvu hivi?
Mm.
Inawezekana mke wako au mume wako ana changamoto, usikate tamaa. Endelea kumwombea, endelea kusoma naye, kuwa mwaminifu kwake. Najua Mungu atawatoa pamoja. Hamna kitu kibaya kama ukiwa unaumwa alafu mwenzako hayupo nyumbani.
Mm.
Maumivu yanaongezeka zaidi. Lakini akiwa pale jirani na wewe, hata faraja inakuwepo. Kwa hiyo nasema mimi mume wangu alisoma na mimi, kwa hiyo tuliendelea japokuwa nimeokoka.
Mm.
Nilikokumbuka alivyopita pamoja na mimi, yani kwangu pia ilinifanya kuona huyu mwanamume ni mwanamume wa ajabu sana, na nilimshukuru Mungu sana kwa ajili ya kumbuka hajaokoka huyu mwanamume, lakini unaona yani moyo wake ni moyo wa tofauti sana, yani moyo tofauti sana sana sana, amejaa pendo.
Mm. Ndio. Mm. Sana. Umejaa pendo. Mm.
Alimpenda mke katika hali zote, bila kuangalia ananuka, bila kuangalia tumbo linafika magotini, bila kuangalia na changamoto gani, lakini alisimama naye kwa uaminifu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo niwatie moyo wanaume pia kutokuchoka wake zao wanapopita katika changamoto. Mara nyingi wanawake sisi tunaweza Kuwalea waume zetu.
Mm.
Na mara nyingi unakuta watu wameshatengana au wameachana. Mume akiumwa anakuambia, rudi
Kamuuguze.
kamuuguze mume wako, ndo mke wake wa ndoa, rudi bwana kamuuguze. Lakini sijawahi kusikia mimi mwanamke akiumwa mwanamume anaambiwa rudi kauguze mke. Rose, ushawahi kusikia?
Nasikia wanawake tu wanarudishwaga tena, wakati mwingine kama warudi jamii pia inawashangaa, amemtelekeza.
Haielewi, yani
Yaani unasahau kama yeye ndo alitelekezwa mwanzo.
Can you imagine? Na aliteswa. Yaani kwamba alitelekezwa, alitendewa vibaya, usikute mwanamume likazunguka huko likapata na ukimwi, linaanza kuumwa liko hoi. Sasa anatafuta mke yule alitelekezwaga. Eti njoo ulee mume wako, muangalie mume wako. Lakini mara zote wanawake wanakuwa wana moyo mwepesi. Anasema acha tu nikafanye kwa nafasi yangu. Atakaa hapo, atahudumu, atafanyaje, atamsaidia. Akimaliza Mungu akimsaidia akapona, naye anarudi zake. Lakini sijawahi kuona kweli mwanamume mimi anaenda kugusa mke wake, sijawahi. Kwa nafikiri labda kama ndugu msikilizaji ushawahi kuona mwenzangu. Kama ushawahi kuona utanitumia message. Huyo utakuwa ushuhuda wa kwanza kusikia kutoka kwako.
Kwamba mtu kaenda karudi.
Maana yake haiko hivyo.
Karudi kuuguza.
Nafikiri jamii yetu inapaswa kubadilika katika ile eneo sana sana sana. Kuna ushuhuda mwingine nilipata pamoja, huyu baba alikuwa na hela sana, akawa muuni, fujo, anampiga mke, anatesa, anafanyaje, amtunzi.
Sawa.
Ikawa shida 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 Rose. Shida, unajua shida. Mpe headache mama watu kuliko maelezo. Mwisho akamfukuza, toka toka sikutaki. Mwanamke akaondoka na watoto. Mwanamume ana uwezo, ana hela nzuri tu, hana mpango. Akamwacha, akamtelekeza mwanamke, akaanza kuhangaika na watoto. Kahangaika na watoto, kahangaika na watoto. Mwanamume anakula raha, anakula la. Huko mbele akakutana, akapata maambukizi. Kupata maambukizi katika hali kachoka, amechoka hoi. Sasa miaka ile unajua madawa ya kukaa na vizuri hayakuwepo. Kwa hiyo mtu anakonda kabisa, anatoka mpaka vidonda na nini.
Ndio.
Wakati akamsihi, nenda kamguze mume wako, usifanye hasira. Si vizuri, inawezekana asiwe na muda mzuri sana kuishi muda mrefu. Wewe usimwache aondoke na uchungu na nini. Mule mama akasema ngoja nasikiliza, akaenda. Kufika na mguzi baba, tile baba ninataka kulala naye na ile hali ya ukimwi. Can you imagine? Andika kazunguka. Sasa yuko kitandani hoi. Hao wanawake kwa kulala nao hawako. Sasa anataka tena ati anamtaka mke wake kulala naye kwa nguvu.
Hawapo.
Mke akamwambia jamani mimi huyu baba ananishinda. Nini nini? Anataka kunishika kwa nguvu. Sababu sasa sijui ni kwamba kuona kwamba sasa wewe yuko salama baba ninamuacha. Mimi ndo naondoka. Umeona jinsi ilivyo? Yaani hata hawazi kwamba afadhali basi huyu yuko salama baki ataangalia watoto.
Watoto.
Hawazi. Yaani anajiangalia yeye, ni ubinafsi. Anajiangalia yeye, yuko hoi kitandani. Unampea sauti inatoka lakini ukiangalia mwili haufai. Bado anataka ngono katika hiyo hali. Yaani uko ukaambiwa na ukienda kumwona yule mgonjwa, unafikiri anasingiziwa. Ushaona anasingiziwa.
Unajiuliza mara mbili mbili inakuwaje?
Unasema huyu anasingiziwa. Yaani haiwezekani. Kilichokuwa tunafanya tunaamini sababu mama ameokoka, hawezi kudanganya uongo mkubwa namna hiyo.
Na hiyo ndo pona yake ya kuokoka.
Ndio maana yake. Lakini kama ingekuwa hajaokoka tungesema mama muongo anamzushia baba. Lakini ni sio.
Yeah, kuna anachotaka.
Kwa sababu ukimwangalia mtu sasa yani amechoka hivi. Hata hiyo ngono anafanyaje yani? Kwa sababu yani yuko hoi kitandani. Lakini bado anamsumbua huyu mama. Hata bila kuangalia kwamba mimi sasa hivi hali yangu ni mbaya. Maybe hata huyu Mungu amemuhifadhi ili abaki kuangalia, abaki kama faraja kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo ni moja ya shuhuda ambazo unaona jinsi ambavyo jamii yetu kidogo kuna changamoto. Wanawake bado tunapita vipindi vigumu sana. Tunapita katika changamoto, wanaume wengi hawaoni kama kuna umuhimu. Na wakati mwingine wengine wanaenda mbali zaidi. Anakuambia rudi nyumbani kwenu kaugue, kauguzwe mpaka upone. Kwamba ukiumwa nenda kwenu ukauguzwe mpaka ufanyaje?
Upone.
Upone ndio urudi. Wengine wana mbali zaidi ambao wanaamini wake wawili watatu wanaamua kuoa mke wa pili. Kwa sababu unaumwa, acha nioe mke mwingine akusaidie.
Wa kukusaidia.
Kwamba umeumwa mwaka sasa kila siku unaumwa tu, acha nioe mke mwingine. Si sawa. Kwa hiyo nichukue nafasi kumpongeza sana mume wake Julie ambaye alisimama na mke wake akisema kwamba niliapa katika hali njema ama mbaya nitakuwa mwaminifu na nitakulea mke wangu, nitakuangalia mpaka Mungu atakaposema vinginevyo, nitakapokuzika ndo nitawaza kufanya jambo jingine tena kutokea hapo. Kwa hiyo Mungu ambariki sana huyu baba kwa kile ambacho amekifanyaje, amekifanya.
Kabisa. Amefanya.
Sasa basi anasema kwa kweli kama nilivyosema nilianza safari ya wokovu vile nilivyozungumza. Anasema katika maisha tulikuwa tukiendelea tukaanza kupita katika mapito mbalimbali baada ya kuokoka. Anasema mapito kadhaa ambayo tulipitia, mojawapo ilikuwa kipindi kigumu sana cha fedha na kipindi kigumu cha maisha. Anasema mume wangu hakuwa na kazi ya vile na mimi pia sikuwa na kitu kama vile. Kwa anasema tuanza kupita kipindi cha dhiki na kipindi cha madeni. Anasema kuna wakati katika hali hiyo Tukakubaliana na mume wangu kwamba tufanye jinsi tukope fedha benki, benki ama kwenye institution za kifedha, ili kuweza kupata fedha ili tuweze kufanya vitu, tufanyaje, tufanikiwe katika mambo ambayo tunaweza kufanya, maybe labda kuna project ama kitu cha kufanya. Sasa kweli tukakubaliana tukakopa zile fedha. Sasa tulipokopa zile fedha, nasema kile kitu ambacho tuliweza kufanya hakikufanikiwa. Hakikufanikiwa kabisa. Kwa hiyo tukabaki na deni na mambo yakawa magumu sana. Kwa hiyo tukaanza kupita katika kipindi kigumu sana cha kudaiwa fedha. Kwa hiyo tuna dhiki, mambo hayaendi, changamoto ni kubwa, lakini bado tuna madeni. Na kwa kweli mimi ni mmoja wapo ambaye naogopa sana madeni. Alinisaidiaga mume wangu sana, aliniambia Eliza, hakuna jinsi utafanikiwa bila kukopa. Yaani kwamba kuna jinsi ambapo usikope, watu wengi wanaogopa kukopa benki, wanaogopa nini. Kinachohitajika ni nidhamu. Kama una maproject makubwa nini, huwezi ukafanya bila, inawezekana ukafanya, lakini tuna encourage watu kwa institution na organization nyingi watu wanakopa fedha. Kwa mwanzo nilikuwa muoga sana kwamba bwana hapana hizo hela nyingi. Nikamwambia Eliza hamna kitu kama hicho. Yaani hii ni kawaida, ni kanuni ya kifedha na ni kawaida. Madhali tu kuangalia uwezo wako kufanya, usichukue kitu ambacho huwezi kurudisha na kuwa na nidhamu. Basi itatusaidia kufanya mambo makubwa mengine mengi mengi. Kwa hiyo mimi naogopa madeni sana. Hata nikikukopa hela. Yaani kwa kweli nikikuahidi nitakupa mwisho wa mwezi, vingine vitu vitasimama nikulipe kwanza. Yaani nina nidhamu kubwa sana ya kurejesha. Ndio maana napata shida sana Rose na mtu nikimkopesha afu asiporudisha kwa wakati, afu akakaa kimya, napata shida sana kwa sababu najiuliza unawezaje? Yaani unawezaje ukaahidi alafu usifanye? Yaani unawezaje? Unawezaje ukakopa usirudishe? Yaani unawezaje? Ni kitu kwangu mimi naona hakiwezekani. Yaani kwamba lazima kila mtu anapaswa kuwa na nidhamu. Kwa sasa
Tunatofautiana sana.
sasa inanisumbua sana kwamba wewe mtu gani, yani ni mtu aina gani yani ambaye unakopa huwezi kurejesha? Ni how? Kwa sasa anasema nilipata changamoto sana. Tulipata changamoto kama familia kwa sababu tulishindwa kurejesha. Haya mambo yanatokea, unaweza kuchukua fedha kuingiza kwenye mradi, mradi ukagoma, na fedha umeshaingiza namna jinsi inatokea mara nyingi sana. Watu wengi inatokea pia. Kwa hiyo naelewa pia ni changamoto. Kwa nasema ilikuwa changamoto kubwa. Sasa ikawa tunadaiwa, mambo magumu, changamoto kubwa, dhiki, na tuna watoto, maisha magumu. Anasema nilikata tamaa nikafika mwisho wa akili zangu. Niliomba na hakuna jambo lifanyaje niliona linafanyika. Anasema nilikata tamaa sana. Mwisho nikasema ndani yangu, wacha nifike mwisho, wacha nifanyaje, nijiue. Mimi nimefanyaje, nimechoka. Mimi wacha nijiue. Huyu alitokewa na Yesu, huyu aliponywa na Yesu. Amefika sehemu amekata tamaa, anasema wacha nifanyaje?
Nijiue.
Wacha nijiue. Kwa anasema nikafikia kufanya maamuzi kwamba wacha nifanyaje, nijiue, mimi siwezi kuendelea na hii hali. Huyu Mungu mbona anisaidii tena? Huyu Mungu mbona hafanyi tena? Sasa basi nikawatuma watoto wangu, nikawapeleka kwa shemeji, nikawatoa mume wangu akiwa hayupo. Sasa nikaenda nikatafuta sumu ya panya. Nasema nikachukua sumu ya panya na nikaanza kuikoroga. Anasema nikakoroga, nikaikoroga, nikakoroga, na nikasema ndani yangu, nikasema najua kujiua ni dhambi, lakini Mungu utanisamehe, nimefika mwisho. Yaani najua ni dhambi kabisa, Mungu mimi nimefanyaje? Nimefika mwisho. Anasema kipindi hicho tuna changamoto hiyo, mume wangu pia amefukuzwa kazi kwa sababu alipokuwa kule kazini kuna wizi ulitokea. Kulipotokea akaonekana kwamba yeye kama yani kwa sababu alikuwa nafikiri alikuwa ndio zamu yake na vitu kama hivyo, na vitu vimepotea, kwa hiyo akafukuzwa kazi. Kwa anasema mume hana kazi, maisha ni magumu ndani, tuna madeni na tuwezi kulipa, tunadaiwa. Kwa anasema kiuhalisia ikawa hata chakula ni changamoto. Anasema nikafika mwisho nikaona wacha tu, wacha vitu vilivyokuwa, wacha mimi nifanyaje? Wacha nijimalize, nife, niondoke zangu. Anasema nikakoroga sumu kama nilivyosema, ilikuwa saa 2 usiku. Anasema nilipokoroga sumu na watoto wangu hawapo, wameondoka, nimepeleka kwa shemeji yangu. Anasema nikasema wacha niwache mlango wazi. Ili kwamba hata ikitokea nimekufa, watu wasipate shida kuja kuvunja mlango. Iwe rahisi wakisukuma tu, jamani huyu mtu vipi vipi, wakifungua mlango wakuta mtu nishaondoka zangu siku nyingi, wasiteseke kuvunja mlango wa watu. Kwa anasema nikaamua kuacha mlango wazi. Anasema nikachukua Biblia, mkono mmoja nimeshika, mkono mwingine nimeweka, nakoroga sumu yangu. Naambia Bwana Yesu, ninajua mimi nitakuwa mtu wa kwanza kukudisappoint katika watumishi wote ambao umewasaidia na kuwatetea na ambao walipita katika vipindi vigumu sana na wakaweza kuvumilia na kushinda, lakini mimi naona kama nimefika Mwisho.
mwisho.
Kwa mimi ndio nitakuwa mtu wa kwanza kukufanya ni kudisappoint kwamba mlokole huyu amefanyaje, amejiua, kwa sababu Yesu nimefika mwisho. Kwa naomba Yesu unisamee, ni kama vile niweka roho yangu mikononi mwako Bwana, kwamba naomba niishie hapa.
Anasema nikiwa katika hiyo hali nakoroga sumu, nakoroga sumu, nakoroga sumu. Anasema ghafla kamba ilishuka kutoka juu. Hata sijui kamba ilitoka wapi. Ila anasema kamba kabisa kitanzi. Anasema kamba ya katani kabisa. Imewekwa kitanzi. Anasema ikashuka kutoka juu. Sijui ilipotoka. Anasema ikanishika kwenye shingo, ikaniingia kwenye shingo, ikaanza kunivuta. Inanivuta sasa, unaweza ukaelewa kama inakuvuta, maana inakuvuta juu inakunyonga. Sasa unataka kufa. Sasa unataka kufa, kuja nikusaidie. Usipate shida. Anasema ikaanza kunivuta, anasema nilianza kusikia maumivu makali. Hasa maumivu makali ambayo nashindwa kuelezea. Maumivu makali, anasema nikaona sasa ninakufa. Sasa nikaita Yesu, nikaita tena Yesu, sasa nikaita Yesu mara tatu. Ile si ya mchezo, Yesu ya ukweli. Sasa nikaita mara tatu, sasa nilivyoita mara tatu Yesu, ile kamba ikaniachia, ikakatika. Kukatika mimi ndo kushuka chini. Anasema kushuka chini maumivu, na kwamba nikasema kitu gani hiki? Naangalia juu kuna tobo au nini, hamna. Kamba imetoka wapi? Anasema sijui kamba ilipotoka. Ila kamba mwenzangu imeshuka na imenikaba kweli kweli. Mpaka baada ya kuita Yesu kuomba msaada ndio kamba ikaniachilia. Anasema lile wazo langu la kujiua likaishia hapo. Sikuendelea tena na wazo la kujiua, nikanyamaza zangu nikatoka hapo. Anasema nikabidi niingie kwenye maombi ya toba sasa. Kwamba Yesu naomba unisamehe. Yesu naomba unihurumie. Yesu nimetaka kufanya kwa upumbavu. Yesu nimetaka kutenda kwa ujinga. Yesu naomba unisaidie. Yesu naomba unisaidie. Anasema nikaanza kumsihi Mungu anifanyaje?
Amsamehe.
Anirehemu na anisamehe kwa sababu kweli ni dhambi. Nizungumza na watu ambao wanawaza. Kuna watu wengine wameokoka wanasema mimi wacha nijiue, nikifa nitapumzika, nitaenda mbinguni. Nasikia mbinguni kuna nini? Mbinguni kuna raha, afadhali huko. Nikwambie kitu, hata kama umeokoka utakapojiua hautaingia mbinguni. Kujiua ni dhambi. Kwa hiyo afadhali ukae dhiki ikuue. Ikikuua utaingia, lakini kwa kujiua hautaweza kuingia mbinguni kwa sababu ni dhambi. Kwa hautaweza, utakuwa umerahisisha maisha yako, umeenda tena umejipeleka jehanamu mapema, umejipeleka kuzimu mapema, kuteseka mapema. Afadhali ungekaa hapa, hata Mungu angekutumia msaada pengine kuliko kujiua. Kwa hiyo niwatie moyo wale ambao wanawaza kujidhuru ama kufanya chochote kile, usifanye. Haijalishi mke amekukimbia, haijalishi mume amekukimbia, amekuacha na watoto, haijalishi mchumba amekuacha. Nikwambie kitu, haya maisha yapo tu. Unaweza ukahisi labda huwezi kuishi bila mtu, lakini ukashangaa baada ya muda Mungu akakuletea mtu mwingine mzuri sana. Mpaka unajiuliza hivi, nilikuwa napoteza muda wa nini? Nilikuwa napoteza muda vipi? Yani nilikuwa napoteza muda nawaza kwa habari ya huyu mwanamume aliyeniacha. Kumbe Mungu alikuwa na jambo jema zuri. Mara nyingi sana Mungu ana mipango mizuri sana. Inawezekana mwanamume amekuacha, mume amekukimbia, huwezi kujua kuna mpango gani wa Mungu. Mungu atakufanikisha, Mungu atanyanyua watoto wako, atakupa uwezo na nguvu za kuwalea watoto. Unachotakiwa usikate tamaa na kuvunjika moyo tu. Inawezekana umefukuzwa kazi, halafu umekata tamaa, unasema nimefukuzwa kazi ndio mwisho wa maisha yangu. Sikiliza, naweza kusema mwisho wa maisha yako ni Kristo peke yake. Hakuna mtu yeyote. Hatuishi kwa sababu tuna kazi. Hatuishi kwa sababu tuna kazi, tunaishi kwa sababu Kristo ametamka kwamba tunataka kuishi. Na yeye ndio uzima wetu. Wiki iliyopita tulikuwa tunaongea na Rehema Mama Diva. Ni kwa mimi Diki na mimi mume wangu na Rehema Mama Diva. Sasa wakati tunaongea, Rehema akasema kitu cha ajabu sana. Akasema nimegundua kwamba hatuhitaji fedha ili kuishi. Hatuhitaji fedha ili fanyeje ili tuishi. Lakini katika kuzungumza nikamwambia kwa nini umesema hivyo? Akasema unajua nimegundua inawezekana kuna siku hata sinaga hela lakini bado ninakula, bado ninalala, bado nini. Yaani ni vile tu tunajipaga pressure. Yaani kuna namna tu tunajipaga pressure, yaani ile pressure. Lakini kama nakwambia ukirelax, anasema hakuna kitu kinachotunzwa kama maua kondeni. Kwa sababu haya hofu hayafanyi chochote, lakini yanatunzwa kuliko. Kumbe kilichogundua kinachotutesa sisi ni hofu. Kwamba nitakuwaje, nitaishije, nitafanya. Lakini kwamba kama hivi ushakuona kuna mtu ambaye ni disminder, ushakutana na mtu ambaye disminder hajaligi chochote. Unajua anaishi maisha mazuri sana.
Sana. Stress free.
Yaani stress free. Yaani yeye hajui sina kazi ajali. Yaani nyumba haijalipwa hajali. Sijui sina gari, yaani hajali, yaani hajaligi. Yaani hajaligi chochote. Yaani wapo watu wa design hiyo. Wanakuwa na maisha mazuri sana. Akifika kokote kuna chakula atakaa atakula. Akifika kokote atalala. Yaani kumbe issue ni nini yani? Yaani
Kuna watu kama hivyo, lakini mama wengine wanatesa familia.
Lakini nini ana raha.
Kwa sababu kama baba familia kodi inakuja kunini, alafu yeye hawazi hicho.
Sasa wewe kwa sababu una hofu yako ndio una pressure. Na wewe ungerelax kama hivyo mambo ingekuwa rahisi. Yaani Rose, ni Kwa sababu na huyo mtu ni mke na ana pressure. Lakini kama angekuwa na moyo kama mume wako wa kurelax, na baba ungeshangaa kodi imelipwa.
Wa kurelax wote. Sasa ingebidi na familia nzima iwe hivyo.
Ndio, ile familia nzima. Sasa kinachotesa kuta mmoja anakuwa hivyo. Unaweza kukuta mume dismind hivyo, afu mke ndo ana pressure.
Pressure, ndio.
Ama mke yuko hivyo, afu mume ndo ana, hii ndo sasa hii ndo changamoto. Lakini kama mkikutana wote mko hivyo, maisha yanakuwa mepesi sana. Sio za mimi mbona ni uko concerned na vitu vidogo vidogo yani. Lakini vingi vidogo vidogo unawaza, lakini nasema msisumbukie kesho yenu.
Vingi. Yeah.
Sisemi kwamba sasa ndio wajinga tusiweke akiba tusifanye kazi. Hapana, lakini wakati mwingine tunakuwa na hofu kubwa sana kwa ajili ya maisha yetu. Tunasahau kwamba Mungu anahusika sana na maisha yetu.
Ndio.
Kwa nizungumze na wewe ambaye umepoteza kazi, ukifikiria kwamba imefika mwisho, nikwambia haijafika mwisho bado. Mungu atakupa kazi nzuri. Nizungumze na wewe ambaye unateseka kwa sababu watoto na unatukanwa, nikutie moyo.
Amen. Kubwa sana kwa ajili ya maisha yetu.
Sikiliza, watoto bado wako wengi. Mungu atakupatia watoto wengi tu, wala usikate tamaa kuvunjika. Hofu yako ni kwamba una mahofu, unakaa unawaza watu wanasema nini, unakaa unawaza umri unaenda, unakaa unawaza vitu vingi. Lakini kama utamwamini Kristo kwamba anaweza kukupa watoto, atakupatia. Katika Warumi sura ya 5 mstari wa 3 anasema wala si hivyo tu, ila anamfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Hiyo ni Warumi sura ya 5 mstari wa 3. Anasema wala si hivyo tu, ila namfurahi katika dhiki pia, mkijua kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi.
Saburi.
Kwa kumbe tunapopita katika dhiki, si katikati mwingine wakati wa kulia, wakati mwingine tunataka kutufurahi, kwa sababu inaleta saburi, inaleta uvumilivu ndani yetu, inaleta kumfahamu Mungu zaidi katika maisha yetu. Lakini katika Warumi sura 12 mstari wa 12 pia inasema kwa kutumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri, katika kusali mkidumu. Anasema kwa kutumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri, katika kusali mkidumu. Kwamba kumbe katika dhiki tunaendelea kusubiri huku tukienda kusali bila kuacha kuabudu. Tunaendelea kusubiri katika dhiki hiyo. Kumbe napaswa nifanye nini ninapopita katika changamoto? Ni kuendelea kuomba na kuendelea kusubiri mpaka pale ambapo Mungu atafanya vitu katika maisha yangu. Ni kuendelea kuomba, ni kuendelea kusubiri. Shetani anachokifanya mara zote unapopita katika changamoto, atakachokiua cha kwanza, ataua hamu yako ya kuomba. Ataua hamu yako ya kusoma neno. Ataua shauku yako ya kwenda kwenye ibada. Kwamba Mungu mwenyewe mbona afanye, naenda kuabudu kwa sababu gani? Mungu mbona afanye, namuomba ajibu. Lakini tunapaswa kuomba bila kukoma. Ndio maana nasema hapa tudumu katika kusali. Hata tunapita katika dhiki tufanyeje? Tudumu katika kusali. Nasema kwa tumaini, mkifurahi katika dhiki, mkisubiri, kuendelea kusubiri na kuendelea kudumu katika nini? Katika kusali, kuendelea kumwamini Kristo. Lakini katika Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 4, Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 4 anasema atufarijie katika dhiki zote ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofanyiwa na Mungu. Anasema atufarijie katika dhiki zote ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, na faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Kwamba kumbe kuna wakati mwingine sisi Mungu anaturuhusu tupite katika dhiki ili tuweze kuwafariji wengine. Nikwambia kitu ni ngumu sana kumtia moyo mtu ambaye anapita katika changamoto maybe ya kukosa chakula, na wewe haujai kukosa chakula.
Kabisa. Yeah.
Hujui njaa. Yaani hujai kulala na njaa hata siku moja. Alafu anakuja mtu amepita kwa njaa anakuambia leo na siku ya pili sijala. Sio nafanyaje? Yaani ni ngumu sana. Wewe hujala? Inakuwaje yani? Unawezaje ukaishi bila kula? Yaani unakosaje chakula kwa mfano? Lakini kama ulishapitaga hapo, ni rahisi sana unaelewa kwamba nikwambie kitu.
Yeah.
Yaani hata kama hujala, hata kama una chakula leo, Yesu atakupa chakula. Mimi kuna wakati nilipita, nilikaa wiki nzima sijui chakula, lakini Mungu alifungua mlango. Unaona hivi nilivyo leo na afya yangu hii. Mimi nimeshauza ice cream sana tu. Mimi nimeshalala na ice cream. Hamna bwana, haiwezekani. Sasa nakudanganya ili iweje? Kulala na njaa, mimi nishalala sana. Kukosa mavazi, mimi nishakosa mavazi. Kukosa karo ya shule, yani nakuelewa sana. Kwa sababu ulishafanyaje? Ulishapita.
Umeshapita.
Hata unapozungumza naye unakuwa ushuhuda ulio hai.
Ndio.
Ushuhuda ulio hai tofauti mtu ambaye yani hajui kwa baada ya kukosa karo ya shule hata siku moja, kila mara karo yake imelipwa mwaka mzima, mwaka mzima. Ukimwambia sina karo, anajiuliza, wazazi wako watakuwa wazembe sana yani. Wanakosa karo. Wale wazazi.
Inakuwaje?
Inakuwaje ni kwa mfano wanakosa karo yani?
Mwaka mzima.
Yaani mwaka mzima karo unakosa. Lakini wewe ambaye ulishakosaga karo, Mtu akija kukufuata kwambia sina karo, unaelewa kwamba ninaelewa, yani ninakuelewa yani.
Unaelewa.
Unanielewa kweli? Naambia ninakuelewa sana. Maana kukosa karo nini mimi ninajua kwa sababu nilishapita hapo. Hata unakuwa na neno la kumfaa mhitaji.
Ndio.
Unakuwa na neno la kusema. Kwa wakati mwingine kuna dhiki nyingine tunapita, si kwa ajili yetu. Mungu anatupitisha kama darasa, ili atakapotuletea watu wa aina ile ambao sisi tunapitia, tuwe na neno ambalo litakuwa uzima kwao. Unamwambia ushuhuda ulio hai, anatoka pale akiwa ametiwa moyo na amenyanyuka, amechangamka moyo. Kuna watu wanapita changamoto za ndoa sasa hivi, sio kwamba eti Mungu hakupendi. Mungu anakutengeneza tu kuwa chombo kizuri sana cha kusaidia watu wengine katika ndoa.
Ndio.
Ili utakapopita hapo ukatoka na ushindi mkubwa, watu watakapokuja watu wengine utawasaidia katika eneo la ndoa na utafanyika majibu katika maisha yao. Na mara nyingi sana unapopita katika changamoto fulani ukaishinda, Mungu anakupa neema ama upako katika ile eneo. Kwa hiyo ukizungumza na watu na ukiomba nao watu wanavuka. Ukizungumza na watu na ukiomba na watu wanavuka. Hicho ndio nilichonoti. Kwamba mara zote kama ni changamoto ya ndoa ukapita ukapita na ukashinda ukatoka pale, unaondoka na neema na upako katika eneo la ndoa.
Ndoa.
Kama ilikuwa magonjwa unaumwa kila mara, umepita miaka mingi katika changamoto ya ugonjwa na ukapita hiyo changamoto, yaani unamuelewa Mungu kama ni mponyaji. Kwa hata mtu akija kukwambia ninaumwa, unaelewa anaumwa na unajua kwamba Yesu anaweza kumponya na unakuwa na neema hiyo ya healing kwa sababu ya kile ambacho umepita pale. Changamoto ni wengi, hatuwezi kupita. Unafika katikati unakata tamaa, unavunjika, tunafeli. Wengi tunafeli. Alafu sasa Mungu alivyo ajabu, ukifeli hakuvukishi darasa. Unarudia. Utarudia mpaka unaanza mwanzo.
Unaanza mwanzo.
Sasa ndo hapo watu wanachanganyikiwa kwamba mbona mimi siishi, sipiti hapa kila siku niko hapa hapa. Wewe kuna sehemu unaferigi, kwa hiyo bado kila siku darasa itakuja mpaka siku utakafanyaje? Utavuka hilo darasa ndio unaenda darasa jingine. Mungu havukishi darasa. Yaani unarudia mtihani tena na tena na tena mpaka ufaulu mtihani. Kwa kama ni issue yako, yani ukipita kwa changamoto ni malalamiko, unazila kwenda kwenye bado wafanyaje? Yaani utapita hapo mpaka utakapokomaa. Yani kukosa chakula, yani wewe haikufanyi kuharibu mahusiano na Mungu. Kukosa kodi ya nyumba, yani wewe haikufanyi kuharibu mahusiano yako na Mungu. Ikafika ni Mungu akaona hivi watu hesabu kama mashonde. Unajua mashonde? Wewe sio Mswahili. Yani kama mavi. Yani fika sehemu unahesabu vitu vyote kama mavi. Kwamba mimi I don't care. Ninachoangalia ni Kristo tu. Nikose mavazi, nikose chakula, nikose nini, mimi bado Kristo ndo kwanza. Ikifika hapo Mungu anasema sasa namzuilia nini kwa mfano? Wacha nimpe kile anachokihitaji kwa sababu nimeona moyo wake na si kwa sababu anataka kwa ajili ya vitu. Hata kama anapita katika changamoto bado. Kwa mara nyingi tunapita katika changamoto wakati mwingine kwa ajili ya watu wengine ambao Mungu anawaleta kwetu. Kwa usikate tamaa, usikute Mungu anakutengeneza kama chombo kikubwa sana. Lakini habari njema ni hii, katika Zaburi ya 107 mstari wa 6 anasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao akawaponya na shida zao. Kwamba tunatakiwa kufanya kuendelea kumlilia. Yeye ndo anayetuponya katika dhiki na katika changamoto tunazofanyaje Tunazopitia.
Tunazopitia.
Lakini katika Yohana sura 16 mstari wa 13 anasema hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnao dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa tunapookoka haitufanyi kwamba sasa tunatengwa mbali na dhiki. Ulimwengu tunao dhiki, lakini anasema mimi nimefanyaje? Nimeushinda ulimwengu.
Nimeushinda ulimwengu.
Wakati mwingine kuna imani nyingine zinafundisha kwamba ukiokoka utakiwa kupita katika changamoto. Ukipita kwa changamoto umemkosea Mungu. Na watu wanabaki kunani, wanabaki kutubu, kutubu, kutubu mwaka mzima anatubu tu, labda kuna sehemu nimekosea, labda. Sikiza nikwambie, ukiwa na uovu, ukiwa na dhambi, ukiwa na makosa, yani utajijua tu kwamba nimekosea. Yani unajua, au yani ni kama vile mtu akikuuliza umevaa viatu, mtu akikuuliza umevaa viatu, afu unasema sijui kama nimevaa au sijavaa. Mtu akikuuliza umevaa nguo, Rose, unataka kujiuliza hivi nimevaa ama sijavaa? Si unajua nimevaa nguo. Sasa ndivyo hivyo, ukiwa na makosa ama una changamoto, yani unajua nina makosa.
Unajua umefanya kosa.
Na Roho Mtakatifu ajabu anakuelekeza makosa yako yote kwamba wewe umezingua hapa, umezingua hapa, umezingua hapa.
Hapo hapo kwanza wakati mwingine.
Yani inakuwa wazi kabisa machoni pako mwenyewe kwamba unajua mimi katika eneo hili nina changamoto. Katika eneo hili nina changamoto. Sasa ukiwa unapita katika changamoto, unapita katika changamoto, katika dhiki na majaribu mbalimbali, alafu unajaribu nimekosea wapi na uone sehemu yote, alafu bado unaendelea kutubu na kutengeneza, hii ni tatizo. Kwa sababu yani Roho Mtakatifu ndiye anakushuhudia tu kwamba Sasa mtu anatubu mpaka dhambi za babu na mabibi, anatubu za mjomba na shangazi, anatubu za nani, nani, anatubu. Anasema bado changamoto hii. Nikwambie kitu, duniani mnayo dhiki, Lakini mimi nimefanyaje? Nimeushinda ulimwengu. Si kwamba Yesu hakupita, hata Yesu alipita. Yesu alipita pia alikosa hata hela ya kulipa ushuru. Can you imagine? Hata hela ushuru alikosa, mpaka anamwambia na Petro nataka avue samaki. Maana alikuwa anatembea na hata hela. Lakini haikusumbua kwa sababu ndio ulipa pale, hakuwa na hofu. Kwamba I don't care.
Alijua hata samaki tu anaweza mletea.
Hata samaki anaweza katoa fedha. Yaani sasa wewe ukikosa hata hela tu unachanganyikiwa, unakuwa mkali kama pilipili. Sina hela mimi, sina hela mimi, Mungu gani huyu? Can you imagine Yesu mwenyewe alitembea hana hata hela? Lakini yani majibu yalikuwa yanaachiliwa tu. Kwa hiyo kuna vitu haya na watu sijui elfu ngapi hana hela kuwapa chakula, hana hata chakula cha kuwapa watu. Mwenyewe anamwambia Baba, ninajua wewe unasikia. Haya, fanya bariki kichakula, wapeni watu. Haya, maana alikuwa hana, na watu walikuwa wamekaa nafikiri siku tatu. Walikuwa siku
Unaona watu watatu tu nyumbani mtihani.
mtihani. Lakini unaweza kuona watu elfu ngapi na walimfuata siku tatu, yani alikuwa ameuchuna, yani ameuchuna.
Ndio.
Labda wataondoka. Wapi? Watu wapo.
Hawaendi mahali.
Yote endi mahali. Siku ya kwanza, siku ya pili, these people they are very serious. Hawa watu wamekusudia kukaa hapa. Sasa watanifia. Ikawa skendo. Ngoja mimi na baba nakushukuru kwa sababu unanisikia. Kwa hiyo unaweza kuona tu kwamba yani najua kuna vitu vingi Yesu alipitia pia.
Yeah.
Kwa sababu alikuwa Mungu 100%, alikuwa mwanadamu 100%.
Ndio.
Kwa hiyo kuna changamoto pia kwa anazipitia kibinadamu. Ndio anasema mimi nimeshinda, kama nimeshinda jipeni moyo msiogope. Yaani duniani mnao dhiki. Kwa hiyo tunapookoka haitufanyi kwamba tunakuwa hatupiti katika changamoto, tunapita katika changamoto, lakini tunafanya nini tunapita katika changamoto? Ndio pale sasa tunarudi katika kusubiri, tunarudi katika kudumu katika sala, tunarudi katika kufurahi, tunarudi katika kumwamini Mungu na kuzungumza, kumwambia vile ambavyo tunatamani Mungu afanye katika maisha yetu. Amina.
Amen.
Amina. Lakini kuna andiko ambalo nalipenda sana, ile la Zaburi ya 20 mstari wa kwanza.
Amina.
Unasema Bwana akujibu siku ya dhiki na jina la Mungu wa Yakobo likuinue.
Amen.
Unachojua kwamba Kristo anaweza kajibu na Kristo anaweza kafanyaje?
Kainua.
Akafanya. Sasa basi, kwa hiyo Juliana katika changamoto hii aliyasahau yote haya. Kama wewe vile ambavyo umejisahau, unawaza kukimbia, unawaza kuhama mji, unawaza kukimbia nchi, unafikiria labda maybe ukienda Marekani mambo yatakuwa sawa. Kwambie kitu, hata kama una changamoto, kama kuna issue Mungu ameruhusu upite, hata ukitoka hapo ukienda Marekani bado utang'ang'ana tu. Kuna watu Marekani wanawasubiria watu wanatoka Tanzania kwenda kule kusafiri, ndio wanawasubiri wawape nguo, wawape hela. Wewe ushakuona mtu yuko Marekani anatumia hela kutoka Tanzania? Wapo sasa. Yuko Marekani lakini hela anatumia kutoka wapi?
Tanzania.
Tanzania kwa matumizi, kwa sababu hana hela ya matumizi. Kwa hiyo ni kinachobariki sio eneo, kinachobariki wewe ndio umebarikiwa. Kwa kama umebarikiwa wewe, kokote utakapokwenda patabarikiwa.
Ndio.
Hata kama katika nchi kavu, hata kama katika nchi kame ambapo watu wote wanashindwa kustawi, wanakufa, lakini wewe Kristo atakufanya ufanyaje? Ustawi. Kwa hiyo unachohitaji, unahitaji sana mahusiano na Mungu kuliko chochote kile. Ndio maana nagombanaga na watu ambao wanakimbizana na vitu na si Kristo. Kwamba nimesikia nikiokoka nitatajirika, si nitakuwa salama. My dear friend, umebugi step. Unachotakiwa kumpata Kristo. Ukimpata Kristo umepata kila kitu.
Ndio.
Sio fedha, si uzima, si mume. Ningesema nimesikia kanisa Kolokole ndo watu wanaoa na nini, ngoja niende nikafate mume huko kwenye kanisa Kilokole.
Wanaoana huko.
Umezingua. Sababu utakuja kanisa Kilokole utapata mume atakuwa kichomi na atakutesa au utakuwa na utoshelevu wowote. Kwa sababu lengo lako alikuwa kumpata Kristo, lengo lako alikuwa kupata mume. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunapita katika dhiki na changamoto, si kwamba Mungu hajaruhusu. Wakati mwingine Mungu anaruhusu, lakini neema ya Mungu ni kubwa sana kutusaidia. Wiki kama tatu zilizopita nilikuwa nazungumza kanisani, nikasema kwamba kuna ule ushuhuda ambao mtu akanapita kando kando ya pembeni ya bahari, akawa anaona miguu nyayo za watu wawili.
Ndio.
Akasema, Mungu wewe Yesu umeniacha. Kuna nyakati nikipita katika vipindi vigumu unaniacha, hausimami pamoja na mimi, napita mwenyewe. Akamwambia kwa nini? Akasema unaona hapo kwenye mchanga, hiyo alama hizo nilikuwa napita mwenyewe, ndio maana ninachoka wakati mwingine mambo magumu kwa sababu unaniachaga. Kaambia umekosea, ngoja nikueleze. Hapo unapoona nyayo mbili za watu wawili ni mimi na wewe tunatembea. Lakini hapo unapoona nyayo za mtu mmoja ni mimi ndio huwa natembea, mimi ndio huwa nakubeba. Sio kwamba unatembea wewe, huwezi kuwa na nguvu ya kutembea hizo nyakati, unakuwa umechoka sana. Mimi ndio nafanyaje, huwa nakufanyaje?
Nakubeba.
Nakubeba. Alafu ukifika sehemu nyingine nakuacha utembee. Kwa kuna nyakati nyingi sana ambazo Kristo anatubeba, nyingi mno, ambazo nikuambia ukweli ndipo tunatofautishwa kati yetu sisi tuliokoka na watu ambao hawajaokoka. Wakati ambapo wanapita katika hizo nyakati wanachanganyikiwa, wanakuwa vichaa, wanajua, wanakimbia.
Jua.
Lakini sisi unashangaa unalala.
Yaani ndio una njaa lakini unashangaa na njaa yako usingizi huo.
Usingizi huo.
Unapita pito lako likubwa na usingizi unakuja. Unanenepa bado. Unanenepa lakini kumbe una mapito. Unafikiri nini kinachofanya? Ni Kristo amekubeba. Yaani kuna ndio unapita katika changamoto lakini kuna nguvu ambayo imekushikilia maisha yako.
Ndio.
Kwa hiyo ndio habari njema. Kwa hiyo nikutamanishe tu ambaye hujampokea Yesu Kristo, nikwambie kwamba yani maisha yetu sisi na wewe ni tofauti sana yani. Sisi tuna neema kubwa sana.
Ndio.
Na kuna records zimeonyesha kabisa kwa wale watu wote ambao wana kawaida ya kusali na wana kawaida ya kuwa na watu wa ibada, wanaishi maisha marefu, hawana pressure na misongo ya mawazo na magonjwa mengi ajabu ajabu makubwa ya makansa nini wanakuwaga hawana.
Ndio.
Wanasema kwa sababu kuna jinsi maisha yao yanakuwa mepesi sana. Na sio walokole walifanya hizi records za science, ni wana science.
Wanasayansi wenyewe.
Wamefanya wamegundua kwamba those guys, yani watu wote ambao wanaabudu, ambao wanapenda ibada, wanampenda Mungu, wafanya sema maisha yao yanakuwa mepesi sana. Yani hawachanganyikiwi, wanakuwa hawana changamoto ya afya ya akili, hawana changamoto za afya za magonjwa kama pressure nini makubwa ya hivyo, hawanaga na nini, hawafi mapema. Hawafi mapema kwa sababu kuna sehemu wanapelekaga mizigo yao. Kuna sehemu yani wanapata pumziko.
Hapo kwenye kupeleka mizigo hapo. Haswa.
Kuna namna yani tu yani neema ipo inakubeba yani unasema namwachia Bwana, mimi sitaki pressure.
Kabisa.
Nalala zangu mimi.
Mungu wewe wajua.
Kwani shida ni? Anasema usijisumbue kwa lolote. Sasa sababu unafahamu maandiko. Unakuja unasema najua mawazo yananiwazia ni mawazo mema wala sio mawazo mabaya.
Ndio.
Kunipa mwisho wenye tumaini. Ninajua tu hata kama napita hapa nitatoka na ushindi. Ninajua yeye mtetezi wangu yu hai.
Hai,
Lakini wewe ambaye hujui andiko hata moja, unapambana. Unapambana sana yani. Yaani unapambana kuliko maelezo. Yaani kwa hiyo kuna vitu ambavyo yani nakutamanisha tu, nakutamanisha na jaribu kukuvuruga kidogo ili usikie yani. Uone yani vile ambavyo Kristo alivyo mzuri na vile ambavyo anatutetea.
Kabisa.
Kwa nasema nikatoka pale sasa, hofu imenijaa na roho ya toba kwamba hapa nimezingua. Yesu naomba unisamehe, nirehemu maana nimekukosea. Basi anasema iko, anasema niliendelea kuomba na kuomba na kuomba, kwa hali ya kujiua kama vile imeishia hapo. Mimi naamini kwamba Yesu ndo aliniponya. Maybe ningekunywa sumu kweli, kwanza ningemtukana Kristo kwamba mlokole amejiua. Vitu kama hivyo.
Amejiua, ndio.
Nafikiri kwa jinsi tu mimi Mungu kunifanyaje, kunizuia nisiende katika hatua hiyo nyingine. Asema Mungu hakuishia hapo katika kuniponya katika kutaka kujiua. Anasema katika kuendelea na maisha bado changamoto zilikuwepo. Anasema kuna wakati mmoja nikiwa nimejifungua mtoto na nikiwa mzazi, anasema nilikuwa na watoto wangu nyumbani, bado tulikuwa tuna hali ambayo si nzuri sana kifedha pale nyumbani, na mume wangu bado anang'ang'ana pia kimaisha. Anasema kazini mume wangu alikaa na alikuwa hajalipwa mshahara karibu miezi mitatu. Mambo yalikuwa mabaya sana, hajalipwa mshahara miezi mitatu. Na unaelewa ukiwa mzazi vitu ni vingi, chakula kinahitajika na ana watoto wadogo wengine na nini. Kwa sasa maisha yakawa magumu sana. Nikiwa katika hiyo hali, nikiwa mzazi na changamoto hiyo, anasema mume wangu alikuwa anafanya kazi na mama mmoja. Huyo mama akaja kuniona katika hiyo hali ya uzazi. Alipokuja kuniona akaona nikiwa na maisha, akaona maisha tunayoishi na changamoto ya chakula na vitu kama hivyo. Akatuambia mwenyewe kwa hali yake kabisa, akasema tafadhali njooni mchukue chakula nyumbani kwangu kidogo kiwasindikize, mje mfuate unga, mchele na nini, vitu vya ndani tu na maharage na nini, vilivyofanyaje hivi vimsindikize mna mzazi. Unajua kama nilivyosema maeneo ya huku watu wanathamini sana wazazi.
Ndio.
Anasema mje mpate chakula na nini ili kimsindikize. Sasa sisi tukajua ni kwa nia njema na bila shida yoyote. Sasa kweli tukaenda tukafuata vile vitu. Tulivyofuata vile vitu tukamshukuru Mungu sana kwamba Mungu amejibu na Mungu ametutendea muujiza, ametuma kunguru kuja kukutana na uhitaji wa saa yetu. Kwa sasa tukamshukuru Mungu sana, tukaendelea, nikaanza kuvitumia vitu. Anasema cha ajabu, kesho yake yule mama kaja. Anasema baada ya wiki moja yule mama akaja. Kuja anasema sijui alipata kitu gani. Kufika akaanza kutukana. Tukana na tudai hela. Nipeni hela zangu, nipeni hela zangu. Hela gani? Eti hela za vile vyakula. Anasema na vile vyakula hakutuuzia. Vile vyakula alisema njooni, sije kama umeenda sema kutana na changamoto. Jamani mimi na maharage pale kwangu. Jamani mimi na mahindi, njoo chukue. Kwa nia njema, lakini ghafla akaanza nipeni hela zangu, nipeni hela zangu. Akasema akaanza kutukana nje. Anatukana, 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 anasema anatudhalilisha balaa. Anasema kutukana, mimi sasa sina cha kufanya, natoa wapi hela? Mimi ni mzazi, niko ndani tu, mume wangu kazi miezi mitatu na anajua, hata mama anajua anafanya naye kazi. Mume wangu anamsihi, anamwambia jamani, Mimi unajua hatujalipwa mshahara miezi mitatu, nipe muda, nipe muda, and then nikilipwa nitakufanyaje? Nitakulipa basi, nitakurudishia hizo hela. Mwanamke asikii, asikii. Anasema akaingia chumbani akachukua mtoto wangu mchanga akatoka naye nje amemning'iniza. Na akachukua katoto kako aka, can you imagine mtoto mchanga? Na akachukua katoto kako aka, nenda kukatoa kafara mimi. Jamani, ni nini hichi? Mbona tulianza vizuri, imekuwaje jamani? Mambo gani tena? Anasema mimi nikashangaa ni nini hichi? Anasema kashika katoto anganiza anaenda kukotoa kafara. Anasema majirani walipoona vile wakashindwa kuvumilia, majirani wakaingilia kati. Wakaambia sasa tutakuchalaza, tutakutandika. Sasa baada ya kuona watu wamekuja juu ndo akamrudisha mtoto akaondoka. Anasema akaondoka. Sasa alipoondoka ndani yangu watu wakasema hapana, wakataka kumtandika na kumpiga. Sasa mimi nilichowajibu nikamwambia jamani, nyinyi mwacheni. Nafikiri watu wakaanza kumwambia Juliana kwamba nenda sasa ukanani ukashtaki polisi na nini, mbona amesema vitu bana nini.
Ukaripoti ni
Akasema jamani, mimi mahakama yangu ni nini iko juu. Mahakama yangu si mimi, mahakama yangu iko juu. Basi akasema mume wangu alikuwa akimwambia nivumilie, lakini hakuweza kuelewa wala kusikia, aliendelea kufanya fujo vitu kama hivyo. Baada ya watu kuingilia, yule mama akaondoka. Anasema alipoondoka niliumia sana moyo, kwa sababu mwanzo alipokuja kutupa msaada ilikuwa kwa nia njema, lakini mbona kabadilika?
Ndio.
Kwa anasema ikawa ni changamoto sana sana sana. Anasema sikulala, nilikuwa na hali mbaya na huzuni mno. Anasema kama nilivyosema, duniani mnao dhiki, lakini mjipe moyo. Kuna dhiki nyingi, dhiki nyingine za majirani tu anazukaga kwa miba yani.
Ndio.
Yaani jirani tu anakutukana bila sababu, sisi tushaipitiaga yani. Na jirani alikuwa mwiba miaka. Kwa hiyo inawezekana ni dhiki ambao unapitia ya jirani na vitu kama hivyo.
Ndio.
Sasa anasema hii ikawa ni dhiki pia upande mwingine wa kufedheheshwa na kutukanwa. Anasema nikaamka asubuhi mapema sana, nikakimbia kwenda kwa mchungaji wangu. Sasa nikakimbia kwenda kwa Bishop Lazaro ambaye ni babangu wa kiroho. Nikafika nikamwambia baba, nikamsimulia nikiwa na huzuni sana. Asema mchungaji wangu akaniambia usiogope, Mungu atakutetea. Na Mungu atahusika na huyo mtu na atamfilisi na hiyo jeuri yake yote itaisha. Usiogope mwanangu. Akasema kanitia moyo, akaniambia usiogope. Shetani anamtumia huyo mwanamke kukosesha amani, atakuwa ametumika tu. Na tulizungumza kwenye vita ya kiroho, kwenye somo la vita ya kiroho kwamba wakati mwingine tunasema vita vyetu sisi ni katika falme za giza na nini na nini na nini, tukazungumza hicho na tukasema wafalme wa anga, mapepo wabaya na hivyo.
Ndio.
Tukasema wakati mwingine watu wanahisi pepo litakuja hivi, lakini nikwambie kitu, ili pepo lipate haki na halali ya kufanya vitu katika ulimwengu linahitaji mwili.
Ndio.
Na ili Mungu pia aweze kufanya vitu na kudhihirika katika ulimwengu wa damu na nyama katika hali ya kawaida inahitaji mwili. Kwa mara nyingi sana mapepo yanatumia watu ambao tunawafahamu, watu wa karibu, majirani, ndugu, mashemeji na vitu kama hivyo, wanavali wana ile nguvu ya giza ambayo inakuwa inafanya kazi nyuma yao kutuletea uharibifu, kutukosesha amani, kufanya vitu kama hivyo. Kwa sasa mtumishi wa Mungu anamwambia ni shetani anamtumia. Anatumika tu. Sasa wakati mwingine watu wanasemaga kusema yule anatumika, wanafikiri ni maajenti. Kwamba yule ajenti anatumika, anatumika. Hapana, tunapozungumza kwa habari kutumika ni kwamba hata mchungaji tu anaweza akapata yani nguvu ikaanza kufanya kazi nyuma yake ambayo sio. Unashangaa mchungaji anakuchukia, mchungaji anafanya alikuwa mtu ajabu ajabu, kama hajakaa vizuri anaweza katumika tu.
Ndio.
Sio ina maana kwamba ni ajenti, anatumika tu.
Ndio.
Hata mume wako anaweza katumika, anayekupenda sana anatumika tu kukosesha amani. Na unashangaa mnapendana vizuri, lakini kuna wakati kila siku yani haeleweki, yani unajiuliza nini, kumbe kuna nguvu tu inafanya kazi nyuma yake.
Ndio.
Bila na sio kama amevamiwa au iko ndani yake, iko tu nyuma. Inafanya kwa wakati fulani pembeni.
Inakaa kando.
Lakini muziki wake wiki mbili mna solve case. Yeye mwenyewe anajiuliza hivi imetokeaje? Yaani mwenyewe anajiuliza mimi sio mimi yani. Yaani mimi sio. Lakini kuna wakati tu nguvu inakana kuja inafanya. Zingine una mchumba mpenzi, kila siku mnagombana, angalia. Inawezekana kuna nguvu inafanya kazi nyuma yake. Ili kukosesha maana kuondoa concentration yako tu. Kwa sababu tuseme kweli, wapenzi mkitibuana vitu haviendi. Yaani kazi haziendi, amani hamna, ulali, usingizi. It's boring yani, inakera. Inakera. Kwa hiyo mtu anatumika tu. Kwa sasa mchungaji anamwambia huyu anatumika. Wala sio kwamba ni nini anatumika. Kwa mwanangu tulia, tutaomba na tutaona mkono wa Mungu ukikutetea. Anasema hapa ndo tunaona kuna umuhimu wa kushirikisha wachungaji mahitaji yetu.
Ndio.
Sasa basi tukaomba, tukasema kwamba nikarudi zangu nikiwa na amani nirudi. Anasema ni kweli bwana. Baada ya siku tatu, Juliana anasema yule mama alikimbia nyumbani kwake. Hatujui kilichomkimbiza ni nini, ila alikuwa na nyumba yake mwenyewe kubwa na alikuwa na duka.
Lakini aliviacha vyote baada ya siku 3 tu. Akakimbia, akaacha nyumba, akaacha majumba, akaacha kazi, maana akafanya kazi na mume wake Juliana, na maana akaacha na kazi, akapotea. Tukasikia eti alikimbilia Dodoma. Kilichomkimbiza Dodoma hatujui mpaka leo. Lakini anasema alipofika kule Dodoma, cha ajabu sio alifanya kitu gani, akaishia kukamata na kuingia gerezani, kutiwa gerezani. Anasema yuko gerezani mpaka leo. Mpaka leo yuko gerezani. Anasema kwa gerezani alituma ndugu zake kuja kuniomba msamaha. Nafikiri aligundua kama nimeharibu sehemu hii, si kawaida. Anasema walipokuja mimi nikawaambia mimi sina uchungu wala sina ugomvi na mtu. Mimi nimeshamsamehe, sina shida. Lakini anasema mkono wa Mungu ulikuwa juu yake kumtandika. Yani anasema yani wewe ushaona mtu anakimbia nyumba yake na vitu vyake vyote anakimbia, na huko anakoenda bado hawi salama. Kwa nizungumze na wale watu ambao wamekuwa wakionewa. Sasa ingine umeenda kwenye kesi, wamekusingizia vitu na wakashinda kesi. Nikwambie kitu, relax, tulia tu. Sikiliza, Mungu ni hakimu wa kweli.
Kabisa.
Mahakimu duniani wanahongwa, mahakimu duniani wanapendelea, mahakimu duniani wanadamu, wanasikiliza upande mwingine, wanatetea vitu vingine, hawasimami katika haki. Mahakimu duniani wanalogwa. Wakati mwingine anapulishwa tu pepo tu, anakuachilia tu upendeleo. Lakini kuna hakimu ambaye haachi uovu.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ambao umeonewa, hujapewa haki yako, umenyang'anywa nyumba, umenyang'anywa si mali, umenyang'anywa, nikwambie kitu, endelea kumlilia Mungu. Mungu atahusika naye. Tena hukumu ya Mungu haina nani. Afadhali ya magereza utafunga miaka 10 20 kutoka hapo kimeisha. Yaani nikwambie kitu, kuna watu wanateseka hata sasa hivi, mnahangaika kwenye madeliverance, kwenye manini, mna maroho ya ajabu ajabu na mfungukagi, mnafikiria shida ni nini? Kumbe kuna vitu wazazi wenu walifanyaga huko. Miaka mingi sana walionea watu, walionea mababu zenu, walifanya vituko. Baada ya kufanya vile vituko, kuna watu walizungumza vitu, waliumia, machozi waliotoa hajaacha salama vizazi vyote. Vizazi vyote, yani unashangaa babu yako alikuwa changamoto, baba yako ana changamoto, wewe una changamoto, watoto wako wana changamoto. Unajiuliza hii kitu gani akivunjike hata kwa damu ya Yesu jamani, ni nini hichi? Kitu gani? Kumbe kuna machozi, kumbe ni laana ya Mungu. Unajua Yesu anaweza kuna vitu kama ni mapepo nini mizimu inaweza lakini kama laana ya Mungu yani ni ngumu sana, yani ni changamoto mpaka mtu afahamu, aingie kwenye toba ya ukweli kweli. Kwa sababu kweli ni kwamba kuna watu wengi wanapeleka kwenye changamoto, kina Ibra wanaomba mpaka makao yanakauka, lakini wala si wao waliokosea. Kuna mababu walifanya uovu kwa watu. Sasa nikwambie kitu, wewe ambaye unaonea watu, unafilisi watu, unatukana watu, unasingizia watu, alafu unajipa sifa kwamba mimi nashinda kesi nafanyaje, hujui unachokifanya. Uharibifu unaoachilia ni kwako na watoto wako na wajukuu zako, watapata laana, wataishi katika kipindi kigumu sana. Usicheze na machozi ya mtu anapolia, na hasa kama maonewa. Nikwambie kitu, Mungu anaheshimu sana machozi. Kuna statement ambayo nimekuwa nikizungumza sana, naipenda sana kuzungumza, nasema yeye anajua lugha ya machozi yangu. Inawezekana umenifanyia jambo leo nikalia, wewe ukaona ni machozi tu ya kawaida, lakini yeye anajua lugha ya machozi yangu. Linapotoka chozi langu, Mungu anajua nazungumza nini katika machozi yale. Nafsi yangu inabubujika kumlalamikia Mungu kwa kile ambacho nimefanyiwa. Asikwambie mtu Rose, kubaki salama. Kubaki salama kama Mungu aishivyo ni ngumu sana. Kwa sababu otherwise huyu mtu yani aamue kusimama na kutengeneza kwa ajabu sana. Kuna wakati watu wanaonea watu wa Mungu, wanawajinga hawa, wataona pa kwenda. Yani huyu ndio ataishia tu kulia tu, mlokole atafanya nini huyu? My dear friend, hujui unachokifanya. Yani haujui. Yaani kwamba ni kweli mimi ni mlokole sina pa kwenda. Yaani sijui kwamba mlokole atafanya, atasema tu msamehe, atasema kuna wakati Rehema alipokuwa mdogo akiwa shule, sababu ulokole na hofu ya kulelewa katika wokovu, wenzao wakawa shule wanamuonea, wanampiga shavu kofi. Wakimpiga wanaambia wewe si mlokole, geuka la pili, geuza na shavu la pili tukutandike. Rehema naye anageuza la pili, wanamtandika la pili. Akaja nyumbani tukamwambia acha ujinga wewe. Muone mjanja sasa hivi.
Watakung'oa meno hao.
Muone mjanja sasa hivi, kati alikuwa mjinga. Eti unaambia si mlokole, wanapiga kibao pa cha kwanza. Anambia geuza la pili tukupiga, si mlokole wewe. Mmeambiwa ukipigwa shavu moja geuza la pili.
La pili.
Sasa watu wengi wanajua hivyo kwamba hao ni walokole. Nikimwona ataenda wapi? Kwanza hawezi kuhonga. Ni kweli siwezi kuhonga. Wewe unaweza kuhonga, sawa. Hawezi kusema uongo. Huyu mlokole hawezi kusema kweli. Ni kweli siwezi kusema uongo kwa sababu haki yangu mimi ni haki ya Mungu. Umenielewa?
Ndio.
Ni kweli siwezi kutumia nguvu. Ni kweli siwezi kukupangia mambo mabaya. Sababu watu wa mataifa ukimkosea atasema atakuandalia watu, atakufanya hivi, akufanyia chochote kibaya. Mimi sababu ya hofu ya Mungu siwezi kufanya hivyo. Lakini nikwambie kitu, nina hakimu ambaye huyo hakimu, hakimu wa haki.
Na anajibugi na anafanyaga vitu kwa wakati wake. Inawezekana ukarelax ukajua mambo yamekwisha, lakini ndugu yangu hauko salama. Kwa hiyo niseme tu watu wa Mungu, tunaye Mungu anatutetea kwa namna tofauti sana kuliko vile ambavyo unafikiri. Yaani huyu Mungu anatutetea kwa namna ya ajabu sana. Anasema haikuishia hapo tu. Anasema nikawa tunakaa kwenye nyumba. Utetezi wa Mungu umeona huo? Yesu anaendelea kuonekana tu kwa mwanangu, niko pamoja nami na wewe, wala usiogope. Mimi nitakutetea. Anasema mama kapotea mpaka leo. Anasema nyingine tukawa tunakaa kwenye nyumba, hiyo nyumba tunaoishi maisha ya shida hivyo hivyo, chumba chetu kimoja. Anasema tukakaa pale, siku moja mume wangu akamfuata baba huyo ambaye alikuwa anaangalia nyumba, nyumba ambayo tunaishi hapo. Alipokuwa amekaa kuangalia nyumba, anamwangalizi, sio mwenye nyumba ile, ni mwangalizi. Anasema akamfuata nafikiri baba huyo mwangalizi alimuomba mume wangu fedha amkopeshe hela fulani. Yule mume wangu akaa kama akawa hana akumpatia zile fedha. Kwa hiyo ikatengeneza bifu. Kwa hiyo akawa amekasirika, kwa nini hakusaidiwa? Anasema akawa kila mara anasimama kututukana. Anatukana, anasema anatukana, anatukana kila jioni, anakaa kwenye kiambaza. Anasema anatukana, anatukana, anatukana. Mume wangu akienda labda wiki ambazo anaenda kazini usiku, jioni, anaondoka jioni. Mume wangu akiondoka tu, anaanza kunitukana, tukana, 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 tukana. Anatukana, sasa mimi sitaki walokole hapa, sitaki walokole nyumbani kwangu, kwenye nyumba hii sitaki walokole, lazima waondoke, sitaki walokole. Anasema aliendelea kutukana, kutukana, kutukana. Anasema ikifika je saa 12 jioni, siwezi hata kutoka nje, nakaa ndani, naogopa kutoka kwa sababu ya matusi. Anasema aliendelea vile, aliendelea vile, aliendelea hivyo, aliendelea hivyo. Anasema siku moja akatukana sana sana. Majirani wakamuuliza, kwa nini unatukana hivi? Shida akasema, mimi sitaki walokole, mimi sitaki walokole. Anasema hapo imefika jioni, sijapika chakula. Nataka kwenda kutafuta vitu vya watoto nipike chakula, nashindwa kutoka sababu wamekaa kwenye kiambaza cha mlango. Nikitoka ataniona na matusi, yani najisikia vibaya. Anasema taa ndani, tuko gizani. Siwezi hata kwenda kufuata fio ambao wanatumia mafuta, hamna jinsi. Anasema nimekaa kwenye giza na watoto, watoto wana njaa, siwezi kupika chakula kwa sababu siwezi kutoka, amekaa kwenye kiambaza na anatukana matusi. Anasema moyo ukaniuma sana. Kwa nini huyu mtu ananifanyia hivi? Kwa nini kila siku ananitukana? Shida ni nini? Nimemkosea nini? Kisa nimeokoka tu. Kisa ni nini? Nimeokoka tu, sababu wokovu tu. Anasema ikanisumbua. Ikanisumbua sana, nikasikia hasira. Unajua kuna hasira ya kimungu inawakaga kuna wakati. Anasema nikasikia hasira sana. Nikasema Bwana Yesu, nikapiga magoti. Nikanyanyua mikono juu, nikamwambia Bwana Yesu, sikiliza. Mimi nimechoka na haya matusi ya huyu baba. Sijamkosea chochote, lakini kila siku amekuwa akinitukana. Sijamuudhi chochote, lakini kwa sababu ya wokovu wangu umekuwa sababu ya kunitukana kila siku. Sasa Yesu, ninaomba iwe mwisho leo. Huyu mtu asinitukane tena Bwana Yesu. Iwe mwisho, Yesu, iwe mwisho leo. Anasema nikaomba kwa uchungu sana na kwa maumivu, nikamwambia Bwana Yesu, naomba iwe mwisho. Anasema kweli baada ya kumaliza hapo tukalala zetu. Huyu baba alikuwa anafanya kazi ya kuendesha magari makubwa. Anasema akaamka asubuhi, anasema tulikuwa wapangaji wengi tu, akawaaga wapangaji wote wa vyumba vyangu, vyombo vingine wote. Aje wewe naondoka, mimi nasafiri ndo naenda, haya naenda, ila mimi hakuniaga, akaondoka. Kuondoka, anasema njiani tukiwa kwenye saa 8 tumekaa nyumbani, nasikia taarifa, jirani yangu ananiambia, unafahamu fulani amefariki. Amefariki na nini? Anasema ajali, amepata ajali mbaya. Anasema ilikuwa hata mwili wake haujulikani. Anasema alizikwa kwenye safreti. Yaani walikuwa wanaokota tu vipande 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 vipande, wakawa kwenye safreti ndio wakaenda wakafanyaje? Wakazika safreti. Hasa baada ya kuniambia hiyo saa 8 mchana kwamba fulani amekufa na amekufa kifo kibaya, mimi ndio sasa sauti inakuja, maombi uliomba jana, wewe uliombaje jana? Uliombaje jana kwamba leo hiyo mwisho mtu asinitukane tena? Mungu ingilia kati nitetee. Anasema nikasema Bwana Yesu, naomba unisaidie watu wasije wakaunganisha matukio kwamba huyu baba jana kamtukana huyu mwanamke mlokole watu, yeye tutamuuliza amekukosea. Anasema ni mlokole tu, simtaki aondoke hapa. Mlokole simtaki aondoke tu hapa. Anasema wasije wakasema nimemloga au nimefanyia kitu. Yesu, naomba unitetee. Maana sasa kuna vitu tunaombaga alafu tunachukulia poa, lakini Mungu ndo anasema kisasi cha Mungu jamani, kisasi cha ajabu sana. Kisasi ambacho Mungu akiamua kukufanyia, kukulipia, yaani ni kisasi cha ajabu. Anasema kwa kweli nilimuogopa Mungu, nikasema Yesu, mbona unanishangaza na vitu vya ajabu hivi, yaani una utetezi wa ajabu namna hii. Anasema ndio ikawa sasa alikuwa na rafiki yake yule marehemu ambaye ndio alikuwa anaungana naye. So unajua kuna wale wapenda kushikilia mabango tu ya vitu vinaendelea, kisikia ndio, Sasa alikuwa na rafiki yake huyu mbaba, naye ndio alikuwa akianza kutukana, wewe anamuunga mkono. Anasema na yeye wiki hiyo hiyo na alikuwa dereva, anasema akapata ajali. Anasema akapata ajali akakatika, nasikia manyama akaning'inia, ila yeye akapona na mauti. Mungu akamuonyesha tu kwamba na wewe sasa kerebu yako hii hapa, uwe na adabu, utulie. Usisumbue watoto wangu. Anasema naye akapona chupu chupu tu. Anasema Mungu akanishangaza, nikawa na pumziko, nikawa na amani. Anasema sikumuombea mauti, sikumwombea nini. Mimi nilimwambia tu Mungu, naomba ile siku ya mwisho leo kunitukana, mimi nimechoka matusi ya huyu mtu kila siku mpaka nashindwa kuwapikia watoto wangu chakula, nakosa amani. Yesu nisaidie, nitetee tu. Sasa nitakutie moyo wewe mtu wa Mungu ambaye unapita changamoto. Inawezekana ni bosi wako kazini anakuonea tu, anakuonea tu, anakusingizia vitu havipo. Kama una makosa usitegemee utetezi wa kimungu. Kama unachelewa kwenda kazini, wewe ni mvivu, wewe ni sio mwaminifu, wewe una machangamoto, mzembe mzembe, na wewe usengine kuna watu wameokoka lakini una maneno maneno, unajiingiza mwenyewe kwenye changamoto, usitegemee utetezi wa kimungu. Lakini kama una haki, hauna shida na mtu, unafanya kazi kwa wakati, unawahi, ni mwaminifu, hauna mikono mepesi mepesi ya kuiba, kufanyaje, nikwambie kitu, hata kama utasingiziwa chochote, Mungu atakutetea. Nizungumza na wewe ambaye una ndugu mawifi, si na mashemeji wanakusumbua katika familia. Nikwambie kitu, kama huna changamoto, wewe sio mkorofi, huna shida yoyote, ni mwaminifu, umesimama kwenye familia vizuri, Mungu atakutetea. Kama wewe ni mtu unakaa na majirani ambao majirani wanakusumbua, ni changamoto kila siku, Mungu atakutetea. Inawezekana una huduma katika kanisa na watu wamesimama kwa kupiga vita wakikuonea. Nikwambie kitu, usiogope, endelea kuwa mwaminifu, endelea kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Nikwambie kitu, unaenda mbali. Mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Kama hauna kitu cha thamani, hakuna mtu atakufuatilia. Wakati mwingine vitu vinachofuatiliwa katika maisha yetu, unasema mimi kila siku watu wananifuatilia, kila siku watu wananisingizia, kila siku mimi watu wananionea, kila siku unafikiria ni kwamba yani ni jaribu, lakini kwa sababu ya vitu ulivyovibeba ndani ndio shetani anajua huyu amebeba vitu vya thamani. Kwa cha kufanya ni kuhakikisha tunamharasi mpaka akate tamaa. Nikwambie kitu, mimi unanisikia leo, nimepita katika changamoto kubwa sana ya maneno sana, lakini wakati huo nilikuwa sijui kama nitakuja kuwa mtumishi wa Mungu, kwamba nitakutana na challenge nyingi, nitakutana na washirika vichwa rungu wengine. Sikujua. Kwa Mungu anaanza kuniandaa mapema sana. Nikiwa binti mdogo sana na huduma katika kwaya na katika bendi kanisani, nikaa napata hataki sana za maneno. Nikajiuliza ni nini, mamangu alikuwa analia sana, analia analia analia, mwanangu kila siku watu wanamzushia, mwanangu kila siku watu wanamwambia hivi, mwanangu sengine nakata tamaa naacha kuimba, sengine naendelea kuimba na kazana hivyo hivyo na Mungu hivyo hivyo. Kumbe Mungu akana ananiandaa, anatengeneza moyo wangu kwamba ndugu yangu unakoenda huko unakutana na washirika wengine vichwa rungu, yani anaamka tu anasema jambo lolote lile, usipokuwa na moyo mgumu hautatoboa. Kwa hiyo chofanya ananiandaa mapema kwamba ili hata nikizungumza lolote unajikunguta unapitiliza, yaani unajikunguta unaendelea. Lakini kama hujaandaliwa, nikwambie kitu, itazungumza jambo utakaa chini. Ndio wale mama wachungaji wanazila wanakaa nyuma kwenye mabenchi nyuma, nini eti fulani amesema kitu, yaani mimi hamna kitu utasema kwa niondoa, yani hamna, kwa sababu nilishasema, yani nimeshasema mpaka nimekuwa sugu. Umeshakuwa sugu yani wewe Rose ushasema mpaka
Maneno yote.
Yaani umeshasema, umesema, yani umesema. Mimi kama sasa hivi yani kama mwaka jana nilipita sehemu nilisema vitu ambavyo ndio sija kusema tangia nimezaliwa. Na hiyo sasa ikanisaidia sasa kwenda level nyingine zaidi. Kwamba unasema kitu mpaka mwenyewe unakisikia kinakupiga, yani unajua unapigwa neno mpaka unayumba. Unayumba kwanza, unayumba unatafuta balance. Unaambia Bwana Yesu usipaka mbele yangu nikakushikilia ninaanguka. Sasa wewe kaa pale mbele nikushikilie kweli kweli, kwa sababu yani hii imenipiga hii kelebu ni balaa. Lakini kwa kitu cha ajabu, Mungu ni ajabu sana. Kwa hiyo unapopita katika changamoto, inawezekana ni maneno kwenye huduma, nizungumza na nyinyi waimbaji, najua sio waimbaji tuna changamoto nyingi sana. Ndio umeanza kana lingaka, kanajionyesha, sio kanafanyaje. Nikwambie kitu mwanangu, kama hujionyeshi kweli, vitu vikizungumzwa jiangalie. Hiki kitu ni cha ukweli ama si cha ukweli? Kama unaona kinazungumza kina ukweli ukweli, acha. Kama unaona kweli naimba kuja kujionyesha, badilika. Kama unaimba kwa sababu una sababu zako nyingine, acha. Lakini kama unaimba kiuhalisia kwa jina la Mungu na watu wanasema vitu, isikukatishe tamaa, usikae chini. Sababu utampa shetani, usimpe shetani anachokitaka. Kwamba utakapokaa chini utakuwa umefanya utoshelevu kwa shetani kwamba okay, alitaka ukae na umekaa. Sasa wewe mpe kitu ambacho hakukitegemea. Wakati anategemea utakaa chini, wewe endelea kuhudumu kwa nguvu kubwa. Wakati anategemea utalia, Lia, futa machozi, mtafute Mungu zaidi akupe neema kubwa. Ili utakapokihudumu sasa ndio vitu vifanyike. Ili watu waseme jamani, hakika kweli mtu anafanyaje, anatumiwa na Mungu. Kwa kila mmoja ana sehemu ambayo anapita. Kila mmoja ana changamoto ambayo anapitia. Rose, mtu asikudanganye. Kama si kazini kwenye ndoa, kama si kwenye ndoa kwenye afya, kama si kwenye afya kwenye fedha, kama si kwenye fedha kwenye watoto, kama yani kila mtu ana changamoto yake. Lakini nachotaka kukutia moyo kwamba utetezi wa kimungu ni mkubwa sana katika maisha yetu. Tumeona vile ambavyo Juliana Mungu amekuwa akimtetea. Muda hautoshi kutoa shuhuda zangu, muda hautoshi kutoa shuhuda za mama yangu, muda hautoshi kutoa shuhuda za familia yangu. Utetezi wa kimungu katika familia yetu nimemwona Mungu akitutetea pia kwa namna tofauti sana. Kwa ni kutia moyo kwamba usikate tamaa. Unapita katika changamoto, omba, subiri, kaa. Usikubali kuondoshwa katika uwepo wa Mungu. Usikubali kuacha kwenda kwenye ibada. Usikubali kuacha kuomba. Unapoacha kuomba, umefungulia uharibifu. Unapoacha kukusanyika kwenda kwenye ibada, unaachilia uharibifu. Kila siku mimi ninasema kama vile ambavyo kuni zinapika chakula, zinapowekwa pamoja, moto ule unakolea na kila kuni inawaka. Ukitaka kuzima unachomoa kuni moja moja. Wote tunafahamu tumepikia, mimi nimepikia majiko yote ya kuni, ya mkaa, nini najua. Ukitaka moto uzime, weka kuni nje, toa kuni, tenga kila moja peke yake.
Unaweka pembeni.
Utashangaa itawaka, itawaka, baada ya muda itafanyaje?
Itazima.
Itazima. Mkaa hivyo hivyo, ukitaka uzimike mkaa, weka mbali mbali. Utawaka, utawaka, baada ya muda utaona unafanyaje?
Unazima.
Unazima. Na maisha yetu ya kiroho ni hivyo hivyo. Ukitaka ustawi, hakikisha utolewi pamoja na watoto wa Mungu wengine. Ukosi ibada, ukosi kukusanyika, ukosi kufanya vile vitu vya kikanisa vya pamoja. Huko pale tena joto, tunazidi kupata moto na kuwaka na kukaa vizuri. The moment utajitoa, sema sasa napita vitu vigumu, wacha nikae nyumbani tu, nikae na tafakari. Yaani mimi nitabaki nyumbani, hebu nitafakari. Utatafakari wewe na utatafakariwa. Yaani itafika sehemu utabaki kweli utatafakari na utatafakari kweli. Lakini na ndio shetani anachotaka mara zote, atakwambia unapita kitu kigumu, hebu baki kwanza.
Ndio.
Baki kaka kwanza, hebu tulia kwanza, hebu tafakari kwanza, nini kwa nini unapitia hapa?
Hebu tulia, hebu tulia.
Sikiliza, kuna vitu haviishi kwa kutafakari.
Ndio.
Kuna vitu vinaisha kwa kuendelea kumwabudu Mungu na kumwamini Mungu tu vinaisha. Sasa naongea na wewe ambao umezila kwenda kanisani wiki ya tatu, si mwezi sasa.
Kabisa.
Eti umekaa nyumbani kwa sababu unapita mambo magumu, si mwaka sema kamili.
Mwaka.
Wewe unazingua. Yaani nikwambie kwa kweli kabisa, yaani unazingua.
Sana.
Msimama, nenda kaabudu. Acha msaada utapata hapo, hauko salama.
Ndio.
Kwa kukaa peke yako hauko salama.
Salama.
Salama yako iko katika Kristo peke yake. Utakapoacha kwenye ibada utashangaa hamu ya kusoma neno itakata. Hamu ya kuomba, na unajua, naongea na wewe unajua kabisa kwamba sasa hivi hata kusoma neno uwezi, hata kuomba uwezi. Tuseme ukweli. Utabaki tu unaingia kwenye mitandao ya jamii tu, unaangalia Instagram unacheka, unaingia TikTok unacheka, unaingia Facebook, ndio umejaa ndani. Kwa sababu ndio shetani anachokitaka na utapata majibu. Msaada wako katika Kristo tu. Utetezi wa Mungu ni mkubwa sana katika maisha yetu. Tumeona vile ambavyo Juliana Mungu ameendelea kumtetea. Sasa leo niishi hapa, wiki ijayo tunaendelea kutokea hapo. Leo watu wamefurahi sana maana nimeenda mbali. Nimeenda leo. Leo nimeendaenda. Nawapenda sana. Yaani nawapenda sana sana. Natamani yani kila mmoja. Sio nimuingizie nini yani ili anielewe yani. Ingekuwa kuna vitu natumia sindano, afu namuingiza mtu, ningemuingiza yani. Hasa wewe ulikata tamaa. Wewe ambao umevunjika moyo, nikutie nguvu, nikutie moyo kwamba Yesu anakupenda bado sana. Yesu anakupenda sana. Na hatuendi kanisani kwa ajili ya watu. Wakati mwingine tunakosea, tunafikiria ile kanisa watu hawanipende, wafanyia. Twende kwa sababu ya watu, tunaenda kwa sababu ya Kristo. Nenda, neno la Mungu linasema njia zetu zikimpendeza Bwana, yeye atatupatanisha na maadui zetu. Kwa kuna wakati tukikaa vizuri na Mungu tu, yeye anajua jinsi ya kudili na issue zetu. Yeye anajua jinsi ya kutengeneza na kupatanisha na watu katika mahali ambapo tunaabudu. Kwa hiyo usipate shida. Solution sio kukimbia, utakimbia makanisa yote na hautapata msaada. Solution ni kujua nini Mungu anataka katika maisha yako na kufahamu kile ambacho Mungu amekuitia na kusudi la kuzaliwa kwako. Kisha fahamu, utajua kwamba kinachotafutwa si wewe, ni kile ulichokibeba ndani. Na hapo utakuwa na tumaini kubwa sana ambalo Kristo ataliachilia katika maisha yako. Niseme ninakupenda, usikae nyumbani, nenda kwenye ibada. Usijitenge, nenda tafuta mahali pa kuabudu. Kama kuna sehemu kuna changamoto, umeumia na umezila, tafuta basi sehemu nyingine ambayo utakuwa na amani nayo, kaabudu pale. Lakini usikae nyumbani. Najua hii inakuja kwa nguvu sana ndani yangu. Kuna mtu najua nazungumza naye. Acha kukaa nyumbani, hauko salama. Hicho ndio naweza nikakwambia kwamba hauko salama.
Rose, kuna message?
Ndio, kuna jumbe hapa ambazo tayari tumekwisha kuzipokea kupitia namba zetu za 0745 000 075. Na nianze na ujumbe ambao ninao hapa. Tadei Chua kutoka Kibosho Kirima. Sija kinakuja nusu nusu, kuja tuone jumbe ndo zinaingia hapa za kutosha. Shalom mama na dada Rozi, Mungu awabariki sana sana, ninawapenda. Naitwa Gertrude, tunashukuru dada na mama, ushuhuda ni mzuri. Asema Mungu tunaomba uvumilivu tunapopita magumu. Huyu ni Mama G kutoka TPC. Ni kweli, anasema ni kweli mama. Ngoja, anasema ni kweli mama tangu Anasema tangu mwanzo, asante kwa ujumbe mzuri. Ni kweli changamoto zipo, ndipo anasema na udogo wake wa umri, ila anakuwa sugu kwa kuvumilia. Namuona Mungu akinipigania.
Amina.
Anaitwa Francis kutoka Mbuguni, Arusha. Asante. Majeraha ya moyo wake. Ehe. Aya, sema majeraha lakini aha, sawa. Sasa ujumbe wako unakuja nusu, lakini kwa mwisho hapa anasema anatamani kuja kanisani, nakuja hapo MTBC. Kila nikipanga siku ya kuja kanisani, anasema ndipo ninapopataga ofa nyingi za bia.
Yeah.
Meseji yake inakuja nusu nusu, jamani, mbona naitamania hapo imekuja hapo mwisho tu hivyo yani. Ilikuwaje?
Aisee, anapata ofa nyingi.
Ngoja niitafute.
Sasa unajua ile vita.
Ngoja.
Hebu itafute tuone. Yeye inavutia.
Oh,
Kutaka kujua ndugu anapata shida gani.
inakuwaje sasa yani?
Ah, hii hapo jaribu.
Oh, haitaitafuta hii, haitaitafuta kabisa.
Tutaitafuta tuipate. Kwa hiyo bia za asubuhi au za kwa sababu ibada ni saa 4 mpaka saa 7.
Anaweza kupoa kwanzia naona Jumamosi, kwa sababu utasemaje sasa? Maana kama ni Jumapili unakuja mchana, usi kama umeenda kanisani asubuhi, sina maana zinakuta tayari ukiwa huko kanisani.
Sababu ndio, kwa sababu ibada ni saa 4 mpaka saa 7.
Ndio sababu labda anapewa kuanzia Jumamosi.
Maana hizo ofa za bia anapata asubuhi.
Kuanzia Jumamosi.
Yaani hapo lazima ajue ni kwamba ni mpango wa ibilisi. Ni mpango wa ibilisi direct, wala hamna nani hapo.
Mama mchungaji pamoja na dada Rozi, Mungu awabariki na awatunze.
Amina.
Anasema na ushuhuda huo. Anaitwa Nurueli Towo wa Mwika, Kilimanjaro.
Amina.
Na ujumbe mwingine anasema shalom Pastor Elizabeth, hongera kwa ushuhuda mzuri, unatufundisha kuwa wavumilivu na kungoja mkono wa Mungu ambao huwa unatenda kwa wakati wake na majira yakifika.
Shalom.
Mama Tina Matindigani.
Amina Matina.
Na huyu anasema mama pasta, umesema kweli. Anasema pepo linaweza kumtumia hata mtumishi. Mimi nimeona. Mama Josephine Walonguo. Haya, asante.
Amina.
Anasema kweli huyo mwanaume alikuwa na upendo wa kweli na wanaume wachache wapo hivyo. Neema kutoka Marukene. Asante kutoka pande hizo Neema.
Amina.
Na ujumbe mwingine ambao ninao anaitwa Neema Emmanuel kutoka Boma Ng'ombe, mdau mpya, anapenda sana kipindi, anasema nimependa sana. Karibu sana Neema, na usiache kusikiliza tena na tena na tena.
Amina. Karibu sana. Kabisa. Amina.
Na ujumbe mwingine anasema du, ushuhuda ni mzuri, unasisimua. Mama mchungaji, Mungu azidi kukupa umri mrefu mama yangu.
Amen.
Haya.
Nipokea.
Anasema dada Rozi pamoja na mama na wasalimu, asanteni. Anasema kwa kutolea usingizi mpaka sasa, kutuondolea usingizi mpaka sasa hivi.
Wacha bwana.
Anasema tuko pamoja mpaka mwisho wa kipindi. Michael James kutoka Bukombe, Geita.
Amina. Amina.
Haya, asante. Anasema tunapata vizuri sana wapendwa Bwana Mungu awabariki. Nora kutoka Sanya Juu. Shukrani sana Nora kutoka Sanya Juu.
Amina.
Na mwingine ambaye ametuma ujumbe anasema yani shuhuda zinajenga hadi raha. Mungu akutunze mama, uzidi kutupa nyingine nyingi.
Amina.
Nzila kutoka Newland. Na huyu anasema ushuhuda ni mzuri na inafundisha. Mama naomba kuuliza. Sawa. Haya, sawa. Sasa hili jina mama atakuwa analijua kweli maana yake. Umelisikia wapi?
Anasemaje?
Alikuwa anataka kujua jina la Juliana Diana lina maana gani. Anasema
Aingia kwenye Google.
kabisa.
Aingia kwenye Google atapata maana. Ele sana.
Maana nyingi sana.
Maisha yamerahisishwa.
Rahisishwa sana.
Aingia kwenye Google tu, atype meaning ya hiyo, atapata maana yake.
Anapata vizuri kwa lugha mbalimbali.
Kabisa.
Ana translate tu pale.
Kabisa.
Haya, shalom mama anasema nabarikiwa sana na ubarikiwe kwa muda wako ambao umeweza kuutoa kwa ajili yetu.
Amen. Kwa kweli ni sadaka tosha sana. Mimi napenda kulala jamani. Yaani kama kuna sadaka ambayo naitoa ni ya my testimony. Oh, Yesu nisaidie. Yaani sipendi kutoka usiku, napenda kulala. Kwa hiyo Jumanne kwangu mimi kwa kweli ni sadaka tosha Rose.
Ikakulazimu kuja hapa. Ya, jumbe ni nyingi lakini tumalize hapo ndio.
Nyingi hapo. Amina, amina. Hata hivyo muda wetu umeenda sana.
Sana.
Jamani, nawapenda sana. Yaani si nikwambieje? Yaani nawapenda. Jumapili nilipata wageni kutoka Kibosho, wadada wawili. Kaniambia naomba kukuona, nikafikia wana shida ya kuombewa. Kumbe hawakuwa na shida ya kuombewa, kuja kuniona tu. Ona ninavyopendwa sasa.
Na nikawauliza wote wawili. Haya, karibu. Wakanyanyuka wote.
Wote wawili.
Nikamwambia mmoja kwanza.
Akasema hapana, sisi tunaingia wote wawili.
Akasema tunaingia wote. Nikamwambia mmekuja pamoja. Basi.
Kwa nasikia ilikuwa zamu yako wewe ya kuniangalia kwenye protocol team.
Kabisa.
Yaani wakaja nikajua sasa hapa nijipange kukemea pepo ndugu yangu. Waje bwana hivi mami, tumekuja sisi tunakupenda tu. Tumetaka kuja kukuona na kukusalimia.
Wakuone. Kusalimia.
Ikawa afya sana. Unaweza kuelewa jinsi bichwa yangu ilivyokuwa kubwa.
Unabaki tu karibu.
Ndugu, yaani niache kabisa. Dezi, acha utani, acha uchokozi. Yaani kwamba bichwa lilikuwa kubwa. Yaani se. Niliongeza ile nilisikia, yaani kwa kweli Mungu awabariki sana. Na wakumbuka sana wa binti zangu kwa kweli, na appreciate sana na nilijisikia kuheshimika sana. Sikuchukulia kwa wepesi. Najua kazi yenu, ratiba yao wakati mwingine mpaka Jumapili wanaenda kazini. Akija pili walipata nafasi wakaja kuniona. Kwa kweli Mungu awabariki, nijisikia vizuri mno. Yaani Mungu awatunze, awape haja ya mioyo yenu.
Amen.
Najua kuna watu wengi sana wanasalimia, wengi ni barabarani, wengi ukiniona barabarani wewe nisalimie tu. Sinaga shida. Naongea na kila mtu, nasalimia kila mtu. Ukiniambia nasikiza my testimony na kufuatilia najisikia vizuri zaidi. Lakini endelea kuniombea, endelea kuombea Fountain Radio, endelea kuombea kipindi, kiendelee kuathiri maisha ya watu wengi zaidi.
Amen.
Najua hizi shuhuda sikupi kwa ajili ya kukuentertain, yani kukuburudisha. Na kupa hizi shuhuda kujua utendaji wa Mungu ulivyo mkuu sana katika maisha yetu na kukujengea ujasiri kwamba tunachokiamini ni halisi na tunachokiamini kinafanya kazi, kwa sababu watu wanafanyiwa mambo makubwa na Mungu anafanya katika maisha yao. Ukiamini nguvu hiyo hiyo inayofanya kazi katika maisha wengine itafanya pia kwako. Amina.
Amina.
Nikutakia usiku mwema na nikukaribishe sana. Tutakuwa na semina kubwa sana vijana pale MTBC kuanzia Jumatano ya wiki ijayo saa 10 jioni.
Ndio.
Tunafahamu kwamba tuna issue nyingi sana kama vijana ambazo tunahitaji kuzizungumza. Kwa hiyo kuanzia Jumatano mpaka Ijumaa tutakuwa na semina, lakini Jumamosi tutakuwa na bonanza kubwa sana ya vijana MTBC. Tutawatangazeni wapi itafanyika na tutahitimisha na Jumapili ya vijana. Kwa hiyo ni wiki ile ijayo. Nakupa mapema taratiba ili upange ratiba yako.
Ratiba zako vizuri.
Ijumaa tano ijayo.
Ijayo.
Tunafahamu tunakuwa na mambo mengi, tuna maswali, tunaongea mahusiano, tunaongea mambo mbalimbali. Bishop Mtalitinya atakuwepo, mimi pia nitakuwepo, na watumishi wa Mungu wengine watafanyaje?
Utakuwepo.
Watakuwepo. Hakuna swali ambalo halitajibiwa. Kwa hiyo usipange kukosa. Kijana ambaye una maswali, una nini, tutakuwepo. Maswali ya huduma, maswali sio ya nini, njoo na Mungu atakusaidia. Kwa hiyo ni kuencourage sana kuhudhuria hiyo semina, lakini nikukaribisha katika ibada zetu ambazo kesho tuna ibada Jumatano kuanzia saa 10:30 jioni mafundisho, na Ijumaa pia saa 10 jioni, na Jumapili ibada mbili kama kawaida, ya Kiingereza kuanzia saa 2 mpaka saa 3:30, then ya Kiswahili kuanzia saa 4 mpaka saa 7:30. Na nikusisitize, una changamoto yoyote, timu ya maombi na maombezi iko pale kanisani kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Utapata huduma bure kabisa. Usikae nyumbani na shida, usikae nyumbani na matatizo. Njoo ukutane na Mungu uso kwa uso. Kwa kuna watu ambao wanafanya maombezi pale kanisani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, na kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 11 wako pale bure, bila pesa, bila chochote. Utahudumiwa bure na Mungu atakutana na wewe. Kwa tafadhali, wewe una tatizo, maybe jirani yako, mfanyakazi mwenzio ana changamoto, mwambie nenda MTBC, Kuna maombi na maombezi, na Mungu atakutana na wewe kwa namna tofauti sana. Nikutakia usiku mwema. Shalom.
Shalom. Amina. Na msikilizaji wa Fountain Radio, kufikia hapo kipindi cha My Testimony siku ya leo hakina la ziada. Marudio ya kipindi hiki utayasikia siku ya Jumapili kuanzia saa 7:30 hadi saa 9 za alasiri, lakini pia katika YouTube channel ya Pastor Elizabeth Mtalitinya utakuta sehemu ya kwanza na hii sehemu ya pili ya ushuhuda wa Juliana pamoja na shuhuda nyingine nyingi ambazo zimekwisha kuwekwa kule. Mpaka wakati mwingine, endelea kusikiliza Fountain Radio kwa vipindi mbalimbali vinavyoendelea. Punde tutapata kusikiza nyimbo mbalimbali za kumsifu na kumwabudu Mungu, na saa 7 hadi saa 10:30 utakuwa na Kesha na Fountain, na saa 11 hadi saa 12 ni Morning Glory. Mimi ni Rosemary Ngoda, nilikuwa na Mama Askofu Pastor Elizabeth Mtalitinya. Mpaka wakati mwingine. Shalom.